Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tuendelee na somo la 51, lesson 51. Na katika lesson 51 tutaangalia future perfect continuous tense. Future perfect continuous tense, kwa maneno mengine future perfect progressive tense. Future perfect progressive tense au future perfect continuous tense,
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
ambayo inamaanisha wakati ujao hali timilifu na endelevu, au wakati ujao hali timilifu na inayoendelea. Kama ulikuwa makini katika masomo yaliyopita, utakuwa unakumbuka kwamba tumeshaona present perfect continuous tense au present perfect progressive tense pamoja na past perfect progressive tense au past perfect continuous tense. Kwa hiyo mabadiliko yanayokuwepo katika wakati ujao ni mabadiliko ya sehemu ndogo tu ambayo iko katika hili neno will. Kwa mfano, katika present perfect continuous tense hili neno hatukuwa nalo, hili neno will. Kwa hiyo tulikuwa na sentence ambayo inasomeka kwa mfano I have been doing, I have been doing, ambayo sasa katika present perfect continuous tense ilikuwa inamaanisha nimekuwa nikifanya, I have been doing. Lakini katika future perfect continuous tense tunaongeza hili neno will, lakini ile present perfect continuous tense vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaiongoza katika kanuni vinabaki vile vile. Kwa hiyo katika future perfect continuous tense unakuwa na kiwakilishi au jina, unaongeza will, unaongeza have, unaongeza been, alafu unaongeza kitendo ambacho utakiongezea ing. Kwa itakuwa kwa mfano I will have been doing, they will have been doing, I will have been cooking na kadhalika, kama tutakavyoona kupitia mifano tulionayo hapa. Na hii future perfect continuous tense inaelezea vitendo ambavyo vilianza katika wakati uliopita au katika wakati uliopo au vitakavyoanza katika wakati ujao na kuisha wakati fulani katika wakati ujao. Tuanze na mfano wa kwanza ili tupate picha kamili ya haya maelezo ambayo nimeyatoa ya mwanzo. Number one, in August I will have been doing this business for 5 years. In August I will have been doing this business for 5 years, ambayo inamaanisha Agosti au mwezi wa 8 nitakuwa nikifanya biashara hii kwa miaka 5, ambapo wengine sasa wanasema nitakuwa nimekuwa ninafanya biashara hii, au wengine pia wanasema nitakuwa nimekuwa nikifanya biashara hii kwa miaka 5, lakini pia nitakuwa nikifanya biashara hii kwa miaka 5. Kwa Kiswahili kile ambacho utaona ni rahisi kwako kuielewa hii sentensi au kuelewa mfumo huu wa sentensi katika future perfect continuous tense, ndio uitumie ili kuongoze kuweza kutengeneza sentensi zako binafsi au kuweza kuelewa kwa urahisi zaidi somo hili. Lakini na hiyo itakuwa inamaanisha kwamba hiyo biashara either ulianza katika wakati uliopita au umeianza katika wakati uliopo au utaianza katika wakati ujao, lakini itakapofika mwezi Agosti utakuwa ukifanya hiyo biashara kwa miaka 5. Kwa in August I will have been doing this business for 5 years. Agosti nitakuwa nikifanya biashara hii kwa miaka 5. Tuende katika mfano wa pili ambao ni huu hapa. When I turn 50. When I turn 50 inamaanisha nitakapofika miaka 50. When I turn 50. Kwa hiyo hapa 50 unaweza ukaibadilisha ukaweka miaka yoyote ile kama itakuwa ni ya kwako binafsi unayoongelea. Ukikuta kuna mabadiliko yoyote lakini sentence imeenda katika mtiririko huo, utajua inamaanisha kufikia umri fulani. So when I turn 50, I will have been working at this company for 20 years. When I turn 50, I will have been working at this company for 20 years. When I turn 50, nikifika miaka 50, I will have been working, nitakuwa nikifanya kazi at this company, katika kampuni hii for 20 years, kwa miaka 20.
Kwa pamoja, when I turn 50 I will have been working at this company for 20 years. Nifikapo miaka 50 au nikifika miaka 50, wengine wanasema nikifikia miaka 50 nitakuwa nikifanya kazi katika kampuni hii kwa miaka 20. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano nambari 3, example 3. Example 3 inasema at 5 p.m., at 5 p.m. inayomaanisha saa 11 jioni. At 5 p.m. au kama ungekuwa unatumia saa 24 ungesema at 17, at 17. Ile 17 inamaanisha saa 11. At 17 au at 5 p.m. they will have been watching TV for 3 hours. They will have been watching TV for 3 hours inamaanisha watakuwa wakitazama TV kwa saa 3. At 5 p.m. manake ikifika saa 11 jioni, muda ambao watakuwa wametumia kuangalia TV kwa ujumla utakuwa umekuwa saa 3, au wengine wanasema masaa 3. Kwa hiyo ikifika 11, haijalishi wataanza saa ngapi, lakini ikifika 11 watakuwa wakiangalia TV kwa saa 3. At 5 p.m. they will have been watching TV for 3 hours. Twende katika mfano mwingine ambao sasa katika somo hili huu ni mfano wetu wa mwisho ambao uko katika mfumo wa swali. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo unaweza kuuliza swali katika wakati ujao, hali timilifu na inayoendelea. Swali unaliuliza kwa kutoa ile will na kuirudisha huku mwanzo, kwa sababu kwa mfano tungekuwa hatuna hii alama ya kuuliza, tungekuwa na sentence ambayo inasema hii will ingekuja hapa, tungekuwa na they will have been, they will have been. Kwa hiyo ile will inatoka sasa, inatangulia kiwakilishi au jina, inakuwa will they have been. Kwa hiyo mabadiliko ni hivi vitu viwili vimepishana, kimoja kimeenda kwenye nafasi ya mwingine na kingine kikaenda kwenye nafasi ya mwingine, lakini vitu vingine vyote vilivyobaki huku vinaendelea katika mtiririko ule ule, lakini mwisho unamalizia na alama ya kuuliza. Tuanze na hili neno, ongezeko la hili neno, lakini pia utazingatia kwamba hili neno lilipo, hii unaweza ukalitoa ukaweka kwa maneno, kwa mfano where, why, who na kadhalika, na huku ukaendelea na mtiririko ule ule. Kwa hiyo hapa patakuwa panabadili tu maana ya kile kilicholengwa kuulizwa katika sentence, kama ni kwa nini, nini, wapi na kadhalika. What will they have been doing? Tukishia hapo kwanza, what will they have been doing inamaanisha watakuwa wakifanya nini? Watakuwa wakifanya nini? Au wengine wanasema watakuwa wamekuwa wanafanya nini, au watakuwa wamekuwa wakifanya nini na kadhalika. What will they have been doing? Watakuwa wakifanya nini? By the end of this month. By the end of this month inamaanisha mwisho wa mwezi huu au ifikapo mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo hapa pia unaweza kunafanya mabadiliko, labda by the end of this week, by the end of this program, by the end of this lesson na kadhalika. Kwa hiyo hapo utakuwa unabadilisha tu hili eneo ili kutaja ifikapo mwisho wa kitu fulani. Lakini sentence hii tulionayo kwa pamoja, what will they have been doing by the end of this month, inamaanisha watakuwa wakifanya nini ufikapo mwisho wa mwezi huu au ifikapo mwisho wa mwezi huu. Watakuwa wakifanya nini ifikapo mwisho wa mwezi huu. Majibu yanaweza kuwa kama ifuatavyo, ambayo haya ni majibu ya mfano tu, lakini wewe unaweza kutoa majibu yako tofauti, lakini pia hata swali unaweza ukalitengeneza kwa namna tofauti ili kupata kitu tofauti, lakini pia hata ukikuta liko katika mtiririko huu lakini na vitu vingine, basi hii sentence itakusaidia kupata mwanga wa kile ambacho kinaweza kuwa kimemaanishwa katika sentence hizo tofauti tofauti. Jibu linaweza kuwa kwa mfano, they will have been teaching. Tukishia hapo, they will have been teaching inamaanisha watakuwa wakifundisha. They will have been teaching these orphans and widows. Orphans inamaanisha yatima, widows inamaanisha wajane. Kwa hiyo these orphans, hawa yatima, widows wajane. Kwa hiyo these orphans and widows inamaanisha hawa yatima na wajane. Kwa pamoja, they will have been teaching these orphans and widows, watakuwa wakiwafundisha hawa yatima na wajane, au wengine wanasema watakuwa wakiwafundisha yatima hawa na wajane.
Au mwingine hiyo neno hawa anaweza akaliweka mara mbili, ikawa yatima hawa na wajane hawa. They will have been teaching these orphans and widows. Jibu lingine linaweza kuwa kwa mfano, they won't have been doing anything specific. They won't have been doing anything specific. Tukitoa hili neno specific kwanza, tunapata they won't have been doing anything, inayomaanisha hawatakuwa wakifanya chochote. Hawatakuwa wakifanya chochote au hawatakuwa wakifanya kitu chochote. Lakini ile neno won't limetokana na muungano wa haya maneno mawili ambayo ni will na not. Kwa hiyo hapo ungeweza kusema they, baada ya kuweka won't ukasema they will not have been doing anything. They will not have been doing anything. Kwa kifupi, they won't have been doing anything. Specific inamaanisha mahusus au maalum, manake kitu ambacho kinaeleweka ambacho unaweza ukakitaja, labda alikuwa kwa mfano hapa kwenye kufanya, manake hauwezi ukasema labda alikuwa anafanya kazi fulani maalum inayoeleweka au kazi fulani mahususi. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata they won't have been doing anything specific, hawatakuwa wakifanya kitu chochote mahususi au kitu chochote maalum, au they will not have been doing anything specific. Lakini pia kuna namna ya kuuliza swali kwa kuanza na kukanusha. Kwa mfano, unaweza kuanza na won't badala ya kuanza na will. Kwa mfano, unaweza ukauliza won't they have been doing business, inayomaanisha hawatakuwa wakifanya biashara, hawatakuwa wakifanya biashara, au hawatakuwa wamekuwa wanafanya biashara, au hawatakuwa wamekuwa wakifanya biashara, kama ambavyo wengine wanasema. Kwa won't they have been doing business, hawatakuwa wakifanya biashara. Won't umeanza nayo, lakini won't ni muungano wa will pamoja na not. Sasa unapotaka kutumia will na not bila kutumia won't, utatumia sentence kama hii hapa. Will haitafuatana na not kama ambavyo zimeunganishwa hapa. Swali ambalo litakuwa likutumia won't litaanza na will, alafu not itakuja baada ya kiwakilishi au jina linalohusika katika kuuliza hilo swali, ambapo utasema will they not have been doing business? Will they not have been doing business? Will they not have been doing business? Kwa namna nyingine, won't they have been doing business? Won't they have been doing business? Will they not have been doing business? Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi mara kadhaa mpaka uweze kuelewa mfanano na utofauti uliopo katika hizi sentensi mbili, namna ya kuuliza swali kwa kutumia won't, lakini pia namna ya kuuliza swali kwa kutumia will na not badala ya won't. Maana inabaki ile ile, tofauti tu ni mpangilio pale unapoacha kutumia won't na ukaamua kutumia will pamoja na not katika swali. Namna ya kujibu swali kama hili, unaweza ukaangalia mfano huu wa nne hapa tulivyoujibu, lakini hili hapa won't they have been doing, hii itakuwa na yes na no. Na kama ulikuwa makini katika masomo yaliyopita, basi hauwezi kupata changamoto ya namna ambavyo unaweza kujibu maswali kama haya. Kwa mfano, won't they have been doing business? Unaweza kusema yes, they won't have been doing business. No, they will have been doing business. Ambayo majibu hayo ni sawa na hiki kipande cha mwisho ambacho ni will they not have been doing business? Unaweza kusema yes, they will not have been doing business. No, they will have been doing business. Baada ya kuona haya maelezo yote, sasa nitaanza mwanzo mpaka mwisho kwa kusoma kwa Kiingereza tu ili kukusaidia ujikumbushe wapi unakumbuka vizuri na wapi umesahau au wapi umechanganya maana ya maneno au maana ya sentensi kupitia mpangilio wake ambao labda haukumbuki vizuri, ili uweze kujua wapi unatakiwa uweke mkazo katika marudio. Nitaanza na kichwa cha somo ambacho ni Future Perfect Continuous Tense or Future Perfect Progressive Tense. Number 1. In August, I will have been doing this business for 5 years. Number 2. When I turn 50, I will have been working at this company for 20 years. Number 3. At 5 p.m., they will have been watching TV for 3 hours. Number 4. What will they have been doing by the end of this month? They will have been teaching these orphans and widows.
They won't have been doing anything specific. Won't equals will not. Won't they have been doing business? Will they not have been doing business?
Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili utajifunza namna ya kusoma saa au namna ya kusema muda, how to tell the time. Na kuna migawanyiko miwili katika kusoma muda. Kuna kusoma kwa mfumo wa saa 12 na kusoma kwa mfumo wa saa 24. Na tutaanza na mfumo wa saa 12 kisha tutamalizia na mfumo wa saa 24. Na kuna maswali kadhaa ambayo huwa yanatumika unapotaka kuuliza muda. Swali la kwanza ni what time is it? What time is it? Ila ukitaka kuuliza sasa hivi ni saa ngapi utasema what time is it now? Swali lingine ni what's the time? What's the time? Maswali yanayotumika kuuliza muda kistaarabu zaidi ni could you tell me the time? Could you tell me the time? Na swali lingine ni may I have the time? May I have the time? Lakini pia unaweza ukauliza kwa kusema have you got the time? Have you got the time? Maswali haya yote yanajibika kwa kutumia maneno mawili ambayo ni it is, it is ambayo yanafupishwa kuwa it's. Kwa hiyo ukiulizwa what time is it, utasema it's afu unataja muda. What's the time? Jibu lake itakuwa it's, unataja muda husika. Could you tell me the time? Jibu litakuwa it's na muda wake. I have the time? Jibu litakuwa ni it's na muda husika. Have you got the time? Vile vile utasema it's na kutaja muda husika. Tuna mifano kadhaa hapa ya saa, na kwa mfano ukiulizwa what's the time, ikiwa ni saa 7 kamili utasema it's 1 o'clock. It's 1 o'clock. Na kwa kawaida unaposoma saa kwa Kiingereza, namba unayoiona kwenye saa yako ndiyo unayoisoma, kwa sababu kwa Kiswahili ukiona moja inakuwa ni saa 7, lakini ukiona 7 inakuwa ni saa 1. Ila kwa Kiingereza kama ni saa 7 hautasema 7, utasema ile moja unayoiona kwenye saa, utasema 1. What time is it? It's 1. Saa 7 kamili. What time is it? It's 1 o'clock. Saa 8 kamili ukiulizwa what time is it, utasema it's 2 o'clock. Kama ni saa 4 kamili ukiulizwa muda what time is it, utasema it's 10 o'clock. Kama ni saa 5 kamili what time is it, jibu litakuwa it's 11 o'clock. Na inapofika saa 6 kamili, kuna saa 6 kamili mbili kwa mfumo wa saa 12, kwamba kuna saa 6 kamili ya mchana na saa 6 kamili ya usiku. Sasa ikiwa saa 6 kamili usiku utasema it's midnight. Midnight manake katikati ya usiku, it's midnight. Au ikiwa ni saa 6 mchana utasema it's noon, it's noon, au it's midday, it's midday au it's noon. Na kwa upande wa saa 7:30 ukiulizwa what time is it, utasema it's 1:30. Kwa hiyo unasoma saa peke yake na dakika peke yake, lakini unataja ile namba unayoiona kwenye saa na namba unayoiona kwenye dakika. Saa 7:30, what time is it? It's 1:30. It's 1:30. Kama ni saa 8 dakika 10 ukaulizwa what time is it, utasema it's 2:10. It's 2:10. Kama ni saa 4 na dakika 45 ukiulizwa what time is it, utasema it's 10:45. It's 10:45. Kama ni saa 5 na dakika 5 ukiulizwa what time is it, utasema it's 11:05. It's 11:05. Kwa upande wa sifuri hausemi 0, utasema o. Kwa hiyo itakuwa ni 11 o 5. It's 11:05. Kwa upande wa saa 6 na robo utasema it's 12
15. It's 12:15. What time is it? It's 12:15. Na kwa upande wa saa 1 na dakika 57 utasema it's 7:57. What time is it? It's 7:57. Na namna nyingine ya kusoma saa au kusema muda ni ambayo inatumia past na to. Na hili neno past linatumika kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 30. Lakini kuanzia dakika ya 31 kwenda dakika ya 59 inatumika neno to. Past inamaanisha imepita au zimepita, kwa sababu hapa tunaongelea dakika. Past inamaanisha zimepita. Sasa zimepita dakika kadhaa tangu ilipogonga saa fulani. Na to ni ile ambayo kwa Kiswahili tunasema kasoro, ambayo to inamaanisha kuelekea. Kwa hiyo manake to itakuwa inachukua zile dakika zilizobaki kuelekea saa inayofuata. Kwa mfano, kama tuna muda ambao ni saa 5 na dakika 5, tutasema 5 past 11. What time is it? It's 5 past 11. Manake dakika 5 zimepita tangu ilipogonga saa 5. Na kwa mfano kama ni saa 8 na dakika 10, utasema it's 10 past 2. It's 10 past 2. What time is it? It's 10 past 2. Kama ni saa 6 na robo, inapofika robo saa hautasema tena 15 kama ulivyosema kwenye awamu ya kwanza ile ambayo ilikuwa ni kusoma tu namba ya saa na namba ya dakika. Kwa mtindo huu wa past na to, 15 inakuwa ni robo ya saa. Robo ya saa kwa sababu saa nzima na dakika 60. Kwa hiyo dakika 15 ni robo ya 60. Kwa hiyo robo inaitwa quarter. Quarter. Kwa hiyo utasema it's quarter past 12. Saa sita na robo. It's quarter past 12. Ikifika nusu, nusu ni dakika 30 kati ya 60 ambayo ni half. Kwa hiyo saa saba na nusu itaitwa half past 1. What time is it? It's half past 1. Kwa upande wa kasoro, kwa mfano kama tuna saa ambayo ni saa 10 kasoro dakika 25, manake ni dakika 25 zimebaki kufika saa 10. Kwa hiyo itakuwa 25 to 4. 25 to 4. Hii ni saa 9 dakika 35 au saa 10 kasoro dakika 25. What time is it? It's 25 to 4. Kama ni kasoro robo au kasorobo itakuwa ni quarter to. Kwa mfano kama ni saa 5 kasorobo itakuwa quarter to 11. What time is it? It's quarter to 11. Na kuna namna nyingine pia ya kusema muda ambayo inaonyesha kwamba ule muda uliosema ni wa asubuhi, ni wa mchana au ni wa usiku, ambapo utatumia AM na PM. Kwa hiyo unaweza ukachagua mtindo mmojawapo wa kusoma. Kama utaamua kusoma ule wa namba ya saa na namba ya dakika, yani kwa mfano kama saa 7:30 useme 1:30, ambayo kama ni saa 5 kasorobo utasema quarter to 11 au 10:45. Utachagua mtindo mmojawapo kati ya hii miwili, lakini utaweka AM au PM kuonyesha kwamba hii ni asubuhi, hii ni usiku, au hii ni mchana au ni jioni. AM inaanzia usiku saa 6 dakika 1 mpaka asubuhi saa 5 na dakika 59, kwa sababu usiku saa 6 kamili tumeshaona ni midnight, na mchana
Saa 6 kamili ni midday au noon. Na PM itafanya kazi kuanzia saa 6 dakika 1 mchana kwenda saa 5 dakika 59 usiku. Basi tuangalie mfano wa saa kwa kutumia AM na PM. Kwa mfano tunayo saa 5 dakika 5. Saa 5 dakika 5. Sasa ili tujue kwamba ni saa 5 dakika 5 asubuhi au ni saa 5 dakika 5 usiku, tutaweka AM au PM kutofautisha. Saa 5 dakika 5 asubuhi itakuwa 11:05 AM. 11:05 AM. What time is it? It's 11:05 AM. Kama ni usiku itakuwa it's 11:05 PM. Au kama utaamua kusema it's 5 past 11 AM ni sawa pia. Saa 8 dakika 10, hii ni mchana, itakuwa PM. Kama ni usiku itakuwa AM. What time is it? It's 10 past 2 PM. Saa 8 dakika 10 mchana. It's 10 past 2 AM. Saa 8 dakika 10 usiku. Au it's 2:10, alafu utaweka AM au PM kutegemea na muda ni usiku au ni mchana. Saa 6 na robo itakuwa 12:15. It's 12:15 PM. Saa 6 na robo mchana. It's 12:15 AM. Saa 6 na robo usiku. Saa 7 na nusu ukiulizwa what time is it, utasema it's 1:30 PM kama ni saa 7 mchana. It's 1:30 AM kama ni saa 7 na nusu usiku. Au utasema it's half past 1 PM au half past 1 AM kutegemea kama ni usiku au ni mchana. Muda mwingine tulionao ni saa 10 kasoro 25 au saa 9 dakika 35. What time is it? It's 3:35 PM kama ni mchana. It's 3:35 AM kama ni saa 9 dakika 35 usiku. Au unaweza kuamua kusema it's 25 to 4 PM au AM kutegemea kama ni usiku au ni mchana au jioni. Na kama ni kasorobo, saa 5 kasorobo kwa mfano, itakuwa quarter to 11. It's quarter to 11 AM kama ni 5 kasorobo asubuhi. It's quarter to 11 PM kama ni saa 5 kasorobo usiku. Kwa mfumo wa saa 12 inapofika saa 6 ambayo ni 12, ni kwamba kuanzia saa 7 unaanza tena moja. Lakini kwa mfumo wa saa 24 inapofika saa 7 unaendelea 13, 14 mpaka utakapofika saa 5 usiku ambayo ni 23. Alafu ikifika saa 6 usiku inakuwa 0 0. Kama ni saa 6 kamili usiku itakuwa 0 0 0 0. Na sasa tuangalie namna ya kuzisoma hizo saa. Tukianza na saa 7, saa 7 itakuwa 13 13. Katika mfumo wa saa 12 itakuwa 1, katika mfumo wa saa 24 itakuwa 13. Na katika mfumo wa saa 24 hauna AM wala PM kwa sababu muda haujirudii. Kwa kama ni moja itatokea mara moja tu. Kwa ikiwa 1 itakuwa ni saa 7 ya usiku. Ikifika saa 7 mchana inaendelea 13. Na tunakumbuka kwamba ikiwa saa 7 kamili tunasema 1 o'clock, 1 o'clock. Lakini ikiwa saa 7 kamili kwa saa 24 utasema 13 hours au utasema 1300, 1300 maana yake ni sana kuandika 1300. Na wakati mwingine utakuta hii saa haijaandikwa kwa kuwekwa vinukta au vidoti viwili vile vinavyotenganisha saa na dakika, utakuta tu imeandikwa 13 na 00, yani kama vile 1300 iliyoungana. Kwa hiyo inakuwa 1300. What time is it? It's
13 hours au it's 1300. Na saa 8 itakuwa hivyo hivyo 1400. Saa 2 usiku itakuwa 2000 na saa 5 usiku itakuwa 2300. What time is it? It's 23 hours or it's 2300. Na zikiongezeka dakika unasoma kwa ule mtindo wa kwanza kabisa tuliouona. Tunakumbuka kwamba ilikuwa kama ni saa 7:30 unasema 1:30. Kwa hiyo hapa napo kama ni saa 7:30 ya saa 24 itakuwa 13:30. What time is it? It's 13:30. Ni saa 7:30. Kama ni saa 6 kwa mfano na dakika 5 usiku, saa 6 saa yake inakuwa 0, utasema 0. Ila ukienda kwenye dakika hautasoma 0, utasoma o. Kwa mfano saa 6 na dakika 5 usiku kwa mfumo wa saa 24 utasema it's 0:05. What time is it? It's 0:05. Kama ni saa 6 dakika 10, it's 0:10. What time is it? It's 0:10. Kwa sababu ni saa 24, lakini ikifika saa 6 haiandikwi 24, inaandikwa 0. Kwa ndio sababu tunasoma 0 badala ya 24. It's 0:05 or 0:10. Kwa mfano kama ni saa 7 na dakika 45, hatutakuwa na saa 8 kasorobo. Kwa mfumo wa saa 24 tutakuwa na 13:45. It's 13:45. Saa 2 na dakika 20 kwa mfano itakuwa 20:20. What time is it? It's 20:20. Na kwa upande wa ule mfumo wa AM na PM unaweza ukaamua usizitumie, ila ukawa unatumia in the morning kumaanisha asubuhi, in the afternoon kumaanisha mchana, na in the evening kwa ajili ya jioni au usiku. Kwa mfano kama ni saa 1 asubuhi unaweza usiseme it's 7 am, ukasema it's 7 in the morning. It's 7 in the morning. Kama ni saa 8 mchana ukaamua usiseme 2 p.m., ukasema 2 in the afternoon. What time is it? It's 2 in the afternoon. Na kama ni saa 2 usiku, saa 2 usiku utasema it's 8 in the evening. What time is it? It's 8 in the evening. Saa 2 asubuhi, it's 8 in the morning.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tuendelea na somo la 53, lesson 53. Na katika lesson 53, somo la 53, tutaangalia matumizi ya although, though na even though. Although na even though yana maana inayofanana, na tutaangalia tofauti ndogo tu iliyopo kati ya haya matatu kupitia mifano tulionayo. Tutaona kwamba kuna mahali ambapo although, though na even though zinaweza zikatumika zote, lakini pia tutaangalia mahali ambapo though inaweza ikatumika lakini although na even though zisitumike kabisa mahali hapo. Tuanze moja kwa moja.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Tuanze moja kwa moja na mfano tulionao wa kwanza ili utusaidie pia kupata maana ya haya maneno ambayo tumeyaona hapo. Number 1, although. Although inamaanisha ingawa, japokuwa, wengine wanasema ijapokuwa. Kwa hiyo although, though na even though
Yote matatu yanamaanisha ingawa, japokuwa au ijapokuwa. Lakini pia tutaangalia pale ambapo though itakuwa imetumika peke yake, maana itatoka katika hiyo ingawa na japokuwa au ijapokuwa kama wanavyosema wengine. Tuanze moja kwa moja na huu mfano wa kwanza. Although this person knows so many things, inamaanisha ingawa huyu mtu au ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana au anajua vitu vingi sana. Au pia unaweza kusema japokuwa huyu mtu anajua vitu vingi sana, he cannot be a good leader. He cannot be a good leader inamaanisha hawezi kuwa kiongozi mzuri. He cannot be a good leader because, kwa sababu, he is too selfish. He is too selfish inamaanisha ni mbinafsi sana, yani mbinafsi kwa kiasi kilichopitiliza. Utakumbuka too inamaanisha kiwango kilichopitiliza katika kile kitakachokuwa kimetajwa. Lakini ungesema tu kwa mfano he is selfish, ingemaanisha ni mbinafsi. He is selfish. He is too selfish ni mbinafsi kwa kiwango kilichopitiliza. Lakini pia kama ingekuwa ni wa kike hapo ungesema she is selfish, na pia hapo ungesema she cannot be au she cannot be a good leader. Kwa hiyo kwa pamoja katika mfano huu wa kwanza tunapata although this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish, ambayo kwa pamoja pia inamaanisha ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana au ingawa mtu huyu anajua vitu vingi sana, hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu ni mbinafsi sana au ni mbinafsi kwa kiwango kilichopitiliza. Hasa hapa pia kwenye although ungeweza kutoa although na kuweka though, na pia katika matumizi ya kila siku, matumizi ya kawaida ya kila siku, although hautaisikia mara nyingi, mara nyingi utasikia though. Kwa hiyo though ndio inatumika sana katika mazungumzo na matumizi ya Kiingereza kila siku, na even though pia utaisikia mara chache tu. Kwa hiyo hapa kwenye although tungeweza kutoa although tukaweka though. Kwa hiyo sentence yetu ingekuwa though this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Maana ya Kiswahili ingebaki vile vile kwamba ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana au anajua vitu vingi sana, hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu ni mbinafsi sana au ni mbinafsi kwa kiwango kilichopitiliza. Lakini pia utakapotoa although ukaweka even though, haya maneno mawili even though inaonesha ingawa, lakini ukiwa umeweka na mkazo au ukiwa umeweka msisitizo. Japo sasa kwa Kiswahili nakosa namna ya kuonyesha huo msisitizo, lakini utakapoona tu kwamba even though imetumika, jua kwamba ni ingawa, lakini ambayo imewekewa msisitizo. Kwa hiyo pia ungetoa although tungepata na kuweka hii hapa, tungepata even though this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana au anajua vitu vingi sana, hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu ni mbinafsi kwa kiwango kilichopitiliza au ni mbinafsi sana. Kama vile ambavyo unaona too ikitoka kwenye very, kwa very selfish ni mbinafsi sana, lakini too selfish na yenyewe ni mbinafsi sana, lakini kwa kiwango kilichopitiliza. Ndivyo ambavyo pia even though inakuwa kutoka kwenye although na though. Tuende katika mfano wa pili ambao ni huu hapa. Mfano wa pili, example 2. Many people don't work hard in order to make money, though they want to own expensive stuff. Many people don't work hard in order to make money, though they want to own expensive stuff. Tuanze taratibu ili sasa tupate maana ya kila kipengele, ambapo many people inamaanisha watu wengi, don't work hard, hawafanyi kazi kwa bidii, in order, ili, to make money, kutengeneza pesa, ingawa they want to own, they want to own inamaanisha wanataka kumiliki, expensive stuff, expensive stuff inamaanisha vitu vya bei kubwa au vitu vya bei ya juu. Wengine kwa Kiswahili kingine nasema vitu vya bei kali au vitu vya gharama ya juu au vya gharama kubwa. Lakini ile neno stuff linamaanisha vitu, yani ni vitu ambavyo havikutajwa majina, lakini katika makundi mbalimbali ya vitu. Kwa kusema tu stuff katika umoja na katika wingi itakuwa inamaanisha kitu au vitu. Kwa kama ni katika umoja ni kitu, katika wingi ni vitu. Lakini kama ungekuwa unaandika thing, ingekuwa thing ni umoja, lakini things ni wingi. Kwa hiyo thing na things nafasi yake inaweza kuchukuliwa na neno moja tu, stuff. Kwa ni vitu, mambo na kadhalika. Kwa mfano tunaweza kuambia don't understand that stuff, maanake sielewi hicho kitu au sielewi hivyo vitu au sielewi hayo mambo na kadhalika. Na hili neno stuff linatumika sana, utalisikia mara nyingi watu wakiliongelea wanapokuwa wanataka kusema vitu bila kuvitaja majina. Kwa hiyo mfano mzima huu unakuwa many people don't work hard in order to make money though they want to own expensive stuff. Watu wengi hawafanyi kazi kwa bidii ili kupata pesa, ingawa wanataka kumiliki vitu vya bei kubwa au vitu vya bei ya juu au vya gharama ya juu. Kwa hiyo hapa pia unaweza ukatoa though ukaweka although au even though, na maana ya sentensi ikabaki ile ile. Kwa hiyo utakapokuta imetumika tofauti na though, lakini mtiririko wa sentensi uko kama huu, utajua kwamba maana ni ile ile tu, ingawa au japokuwa. Twende katika mfano wa tatu tulionao katika somo hili. Mfano wa tatu ni hapa, example 3. This old man is still able to work even though he walks with the aid of a stick. This old man is still able to work even though he walks with the aid of a stick. Tuanze taratibu ili tupate maana nzuri ya vipengele vyote katika sentensi hii. This old man. This old man inamaanisha huyu mzee au huyu mwanaume mzee, old man. Mzee lakini ambaye ni wa kiume. Mzee kama ni wa kike ni old woman. Kwa hiyo unatoa hapa man unaweka woman. This old man, huyu mzee wa kiume. This old woman, huyu mzee wa kike. Lakini hapa tuna this old man, huyu mzee ambaye ni wa kiume, is still able to work. Is still able to work maanake bado anaweza kufanya kazi, bado anaweza kufanya kazi. Is still able to work even though, ingawa au japokuwa, he walks with the aid of a stick. He walks with the aid of a stick inamaanisha anatembea kwa msaada wa fimbo. Manake anatembelea fimbo. Kiswahili kingine ni mkongojo. Kwanza kusema mzee anatembelea mkongojo au anatembea kwa msaada wa mkongojo. He walks with the aid of a stick, anatembea kwa msaada wa fimbo. Kwa hiyo kwa pamoja hii sentence inakuwa this old man is still able to work even though he walks with the aid of a stick. Huyu mzee bado anaweza kufanya kazi ingawa au japokuwa anatembea, au pia unaweza kusema hutembea kwa msaada wa fimbo. Manake even though inaonyesha ule msisitizo katika ile ya huyu mzee kuweza kufanya kazi ikiwa huyu mzee anatembea kwa kutumia fimbo. Manake ni si kawaida kwamba mtu anaweza kuwa anaweza kufanya kazi na wakati yuko katika hali kama hiyo ya kutembea na fimbo. Tuende katika mfano wa mwisho tulionao katika somo hili ambao ni mfano wa 4. Sasa tutaangalia hayo matumizi ya though mahali ambapo although na even though haziwezi kutumika. Example 4. Hapa ni mazungumzo ya watu wawili. Mmoja alisema kitu, mwingine akasema pia kitu kingine kwa kutumia neno though. Hapa alisema John, hapa alisema James. John alisema this shirt is old fashioned. This shirt is old fashioned. This shirt inamaanisha shati hili, au ungesema hili shati. Old fashioned. Old fashioned inamaanisha la fasheni ya kizamani au cha fasheni ya kizamani, tutegemea nini kinazungumziwa, lakini hapa kwa sababu ni shati itakuwa ni la fasheni ya kizamani au la mtindo wa kizamani. Maana mtindo wake umepita au fasheni yake imepita, sio fasheni ya kisasa. This shirt is old fashioned. James akasema I like it though. I like it, ninalipenda, kwa sababu tunazungumzia shati. Ninalipenda. Ninalipenda though ni sana kusema hata hivyo, lakini pia ikiwa inaonyesha kwamba pamoja na kwamba hili shati ni la mtindo wa kizamani, mimi ninalipenda.
I like it though, ninalipenda hata hivyo. Au ni sana pia na kusema ninalipenda hivyo hivyo, au ninalipenda tu jinsi yoyote lilivyo. Maanake haijalishi ni la zamani au sio la zamani, lakini mimi ninalipenda. Kwa hiyo utakapokuta majibu au sentensi iko katika mtindo huu, jua kwamba hii though inaonyesha mkazo kwenye kupenda kitu au kwenye kitu husika bila kujali kile kitu kilivyo. Kwa mfano hata hapo ungeweza kutoa I like it though, labda ukasema it's nice though, it's nice though, ambayo inamaanisha hata hivyo ni zuri, au hivyo hivyo lilivyo ni zuri, au na mambo mengine yote unayoweza kuweka tofauti tofauti, lakini angalau hapo umepata mwanga kwamba utakapokuta sentensi imeunganishwa hivi, halafu hapa kuna though na iko tofauti na zile sentensi nyingine tulizoona huku juu, utajua basi ni nini kimemaanishwa hapo. Haitakuwa imemaanishwa ile ingawa au japokuwa ambayo tumeisema, itakuwa imemaanishwa vile vile kile kitu kilivyo kinaungwa mkono kwa namna moja au nyingine. Kitu kingine cha kuongezea, japo kwa ule mtiririko wa kawaida wa somo nimeshamaliza, ni kwamba although hapa ambapo imetumika katika namna ya kawaida, mahali hapo pia inaweza kutumika ile despite the fact that. Kwa mfano katika sentensi ya kwanza ikawa despite the fact that this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Ambapo kama utakumbuka, kama ulifuatilia masomo yaliyopita kwa makini, despite the fact that inamaanisha licha ya ukweli kwamba, licha ya ukweli kwamba huyu mtu anajua mambo mengi au anajua vitu vingi sana, hawezi kuwa kiongozi kwa sababu ni mbinafsi kupitiliza. Kwa yale matumizi yote ya although na though ambayo ni ya kawaida, tofauti na hii sentence ya mwisho, mahali hapo pia inaweza kutumika despite the fact that la, na kusudi kuu au maana kuu ya sentensi ikabaki vile vile, japo utakuwa imetumia ingawa, huku imetumia licha ya ukweli kwamba. Basi baada ya kuona maelezo haya yote kwa Kiswahili na kusoma sentence kwa Kiingereza, basi nadhani umepata mwanga kiasi fulani kuhusiana na matumizi ya although, though, even though, na pia kwa muda wako wa ziada unaweza ukatafuta vyanzo vingine ambavyo vinaweza vikakusaidia kupata mifano mingi yenye though, even though na although, ili upime ule uelewa uliopata hapa kama unaweza kukusaidia katika maeneo hayo tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa nitarudia sentensi zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, ili upime na kuona yapi unakumbuka, yapi umesahau, ili ujue pia wapi unaweza ukatakiwa kufanya marudio kwa umakini zaidi. Number 1. Although this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Number 2. Many people don't work hard in order to make money, though they want to own expensive stuff. Number 3. This old man is still able to work even though he walks with aid of a stick. Number 4. John, this shirt is old-fashioned. James, I like it though. Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 54, lesson 54. Na katika lesson 54, la somo la 54, tutaangalia vifungu vitatu vya maneno ambavyo ni different from, different to na different than. Different from, different to na different than.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Hivi vifungu vitatu vya maneno vina maana inayofanana au vina maana sawa, japo vinatumika tofauti tofauti kulingana na watumiaji wa eneo husika. Kwa sehemu kubwa different from ndiyo inayotumiwa na wazungumzaji wengi wa Kiingereza pamoja na different to, lakini kwa upande wa Marekani inayotumika zaidi ni hii hapa different than, ndiyo inayotumika zaidi, lakini zote zikitumika zinakuwa zina maana inayofanana. Na Hapa tuna mifano tofauti tofauti ambayo itatusaidia kuona namna tofauti tofauti za kuweza kutumia hivi vifungu vya maneno. Kwa asilimia kubwa vinatumika vikiwa vimeunganishwa, yaani haya maneno yote yakiwa yameungana. Lakini pia tutaona namna ambavyo unaweza kuweka maneno humu katikati na kuendelea kutengeneza maana ile ile ya kifungu husika cha maneno kupitia sentensi husika. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza tulionao. Example 1. My life is very different from yours. My life is very different from yours. Different from, kwa tafsiri ya neno kwa neno ni sana kusema tofauti kutoka au tofauti kutokea, lakini kwa tafsiri ya kifungu cha maneno, tafsiri rahisi kabisa ya Kiswahili ni ile tunayosema tofauti na. Kwa mfano, mimi ni tofauti na wewe, mimi ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo different from, different from, different to na different than, tumia hiyo tofauti na. Kwa tuangalie kwenye sentensi yetu ya kwanza jinsi ambavyo tunapata hiyo tofauti na katika sentensi hii. Kwa my life is very different from yours inamaanisha maisha yangu ni tofauti sana na yako. Very different from, tofauti sana na. Yours inamaanisha yako, chako, vyako, zako, lakini kwa sababu hapa tunatofautisha maisha yangu na maisha yako, kwa hiyo hapa yours itakuwa yako, kwa sababu kinacholengwa hapa ni maisha. Lakini pia hapo hapo unaweza ukatoa different from ukatumia different to, maana ikabaki ile ile. My life is very different to yours. My life is very different to yours, ambayo inamaanisha maisha yangu ni tofauti sana na yako. Maisha yangu ni tofauti sana na yako. Twende katika mfano wa pili, napo tuone kuna nini. Katika mfano wa pili au example 2 tunapata maneno yafuatayo: this book is not very different from the one I have at home. This book is not very different from the one I have at home. Tunaona kwamba unapotaka kukanusha sentence kwa kutumia ukiwa unatumia kifungu ambacho ni different from au different to, different than, neno not litatangulia hapa kama ndio unalotumia kukanusha hiyo sentence husika, litatangulia, halafu hii different from itaendelea kama kawaida. Hii very pia inaweza ikawepo au isiwepo kulingana na hitaji la mtumiaji wa hiyo sentence. Kwa tunapata this book is not very different from the one I have at home, inamaanisha hiki kitabu si tofauti sana na kile nilichonacho nyumbani. Hiki kitabu si tofauti sana na kile nilichonacho nyumbani. This book is not very different from the one I have at home. Ambapo hapo unaweza kusema this book is not very different to the one I have at home, au this book is not very different than the one I have at home. Namba tatu, her face is different now than. Hapa sasa katikati tuna hili neno now. Her face is different now than before. Tukiishia hapo kwanza kabla ya kuendelea na haya maneno huku, tunapata her face is different now, inamaanisha uso wake au sura yake ni tofauti sasa na kabla. Kwa hili neno than vile vile lilivyo ndio tunatumia ile na ya Kiswahili. Uso wake au sura yake ni tofauti sasa na kabla. She went to college inamaanisha alikwenda chuo, au wengine wanasema alikwenda chuoni. Lakini ukiunganisha haya maneno, ukiunganisha before na she went to college, unapata before she went to college, ambayo inamaanisha kabla ya kwenda chuo au kabla hajaenda chuo au kabla hajaenda chuoni. Kwa hiyo tukiunganisha sentence nzima tunapata her face is different now than before she went to college. Uso wake au sura yake ni tofauti sasa na kabla hajaenda chuo. Uso wake au sura yake ni tofauti sasa na kabla hajaenda chuo au kabla hajaenda chuoni. Tuone mfano mwingine, mfano wa nne ambao sasa wenyewe uko katika mfumo wa kuuliza swali. Mfano wetu wa nne uko katika mfumo wa kuuliza swali ambapo tunapata
Unatumia mtiririko wa kawaida ule wa kuuliza swali. Kwa mfano that na is, unajua kwamba is itatangulia, that itafuata. Hapa tuna is that garden different, alafu hapa kuna in size. Kwa hiyo hapa kipimo cha utofauti kiko katika ukubwa, size ni ukubwa. Kwa is that garden different in size, ambayo inamaanisha je, hiyo bustani ni tofauti katika ukubwa au kwa ukubwa, ni tofauti kwa ukubwa from my friend's garden. My friend's garden inamaanisha bustani ya rafiki yangu. Kwa hiyo from itatumia na kama kawaida ambavyo nimeshaelekeza kwamba kutumia different na from kwa pamoja kutafuta utofauti wa kitu kimoja na kitu kingine, hii itakuwa na badala ya kutoka au kutokea. Kwa hiyo tunapata is that garden different in size from my friend's garden? Je, bustani hiyo ni tofauti kwa ukubwa na bustani ya rafiki yangu? Au wengine je hawaitumia, wanasema bustani hiyo au hiyo bustani ni tofauti kwa ukubwa au katika ukubwa na bustani ya rafiki yangu. Lakini pia hata hili neno garden lisingekuwepo, ikawa tu is that garden different in size from my friends, ambayo ingemaanisha pia hiyo bustani ni tofauti kwa ukubwa na ya rafiki yangu, kwa sababu tunachozungumzia ni bustani. Kwa hiyo hapa my friends itakuwa ya rafiki yangu, kama vile ambavyo tumeona yours kwenye sentensi ya kwanza ambayo inamaanisha chako, lako, yako na kadhalika. Ndivyo ambavyo my friends pia inakuwa. Sasa my friends ya rafiki yangu, lakini nini? Bustani. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano wa tano. Mfano wa tano umeunganisha sasa vitu viwili. Hapa kuna muungano wa different from ambayo ina maana tofauti na ile ambayo tumeiona katika mifano minne iliyopita, na hapa kuna different from tena. Hapa kuna different, alafu kuna results, alafu kuna from. Hii ndio inafuata mtiririko wa maana zile ambazo tumeziona katika sentensi nne zilizotangulia, sentensi tano zilizotangulia katika mifano minne. Tuanze moja kwa moja, hatua kwa hatua, tutaona tofauti sasa iliyopo kati ya vifungu viwili vya maneno, japo vyote vina maneno mawili ambayo ni sawa. Number 5, I have decided to do something. Hapo inamaanisha nimeamua kufanya kitu au nimeamua kufanya kitu fulani. I have decided to do something. Alafu pia ukiongeza ile neno different inakuwa I have decided to do something different. Nimeamua kufanya kitu tofauti au nimeamua kufanya kitu fulani tofauti. Alafu hapa kuna from now to August. Hapa inaonyesha muda ambao ni sasa na muda mwingine ambao ni August, Agosti, mwezi wa 8. Kwa hiyo different from now to August hapa haionyeshi tofauti kati ya kitu cha huku na kitu cha huku. Hii different from haijatumika kulinganisha kitu fulani cha huku na kitu fulani cha huku. Badala yake hapa kuna muda sasa mpaka hapo. Kwa hiyo hii from inaungana na hiki kipengele cha muda, inakuwa from now to August, kuanzia sasa mpaka August. Kwa hiyo hiki kipengele kinakuwa I have decided to do something different from now to August. Nimeamua kufanya kitu tofauti kuanzia sasa mpaka Agosti. Nimeamua kufanya kitu fulani au kitu, nimeamua kufanya kitu fulani tofauti kuanzia sasa mpaka Agosti. Kwa hiyo haiwi tena ile nimeamua kufanya kitu fulani tofauti na sasa, inakuwa nimeamua kufanya kitu fulani tofauti kuanzia sasa au kutoka sasa hadi Agosti. Kwa hiyo utakapokuta from alafu hapa kuna to ikiwa inataja muda fulani mpaka muda fulani, ujue kwamba hii different haitakuwa inaungana different from kupata ile tofauti na ile tofauti na itapatikana kunapokuwa kuna kulinganisha tofauti kati ya upande mmoja na upande mwingine. Tuendelee na sehemu inayofuata ya hii sentence ambayo ni just to try to see. Hapa inamaanisha just to try to see inamaanisha kujaribu tu kuona. If I can get different results, kama ninaweza kupata matokeo tofauti from the ones I have been getting. From the ones I have been getting. Sasa hapa kwa sababu the ones I have been getting inaungana na hii matokeo, kwamba kuna matokeo fulani alafu kuna matokeo ambayo nimekuwa nikipata. Kwa hiyo hapa if I can get different results, kama naweza kupata matokeo tofauti, alafu huku mbele kuna ambayo nimekuwa nikipata. Kwa hiyo maana yake kuna ulinganisho kati ya matokeo hayo yanayotarajiwa na yale ambayo yamekuwa yakipatikana. Kwa hiyo hapa different from itakuwa tofauti na, kwa sentence yetu itakuwa just to try to see if I can get different results from the ones I have been getting, inamaanisha kujaribu tu kuona kama au ikiwa ninaweza kupata matokeo tofauti na ambayo nimekuwa nikipata. Nitarudia sasa huu mfano wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kuutafsiri kwa Kiswahili ili uone kama utakuwa umeweza kupata kile ambacho nimekieleza hapo. Number 5, I have decided, sorry, number 5, I have decided to do something different from now to August just to try to see if I can get different results from the ones I have been getting. Inamaanisha nimeamua kufanya kitu fulani tofauti kuanzia sasa au kutoka sasa hadi Agosti au hadi mwezi wa 8. Kujaribu tu kuona kama au ikiwa ninaweza kupata matokeo tofauti na yale ambayo nimekuwa nikipata. Kumbuka tu pale ambapo kuna different from unaweza ukatumia different to, different than. Kwa unaweza ukajifanyisha mazoezi binafsi ya kutumia kwa kutofautisha tofautisha, ili hata utakapokutana sehemu nyingine imetumika katika maandishi au katika kuzungumza usipate shida kujua ni nini kimelengwa katika mazungumzo hayo au katika sentensi husika. Baada ya hapo nitasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu ili uone kama unaweza ukakumbuka kila kitu ambacho nimekisema katika sentensi hizi. Lakini pia unaweza ukasoma pamoja nami ninaposoma kuanzia mfano wa kwanza mpaka mfano wa mwisho. Number 1, my life is very different from yours. My life is very different to yours. Number 2, this book is not very different from the one I have at home. Number 3, her face is different now than before she went to college. Number 4, is that garden different in size from my friend's garden? Number 5, I have decided to do something different from now to August, just to try to see if I can get different results from the ones I have been getting. Leo karibu endelee kujifunza na hapa tuendelea na somo la 55, lesson 55, lesson 55, somo la 55. Na katika somo hili tutaangalia matumizi ya neno should, na pia tutaangalia pale linapounganishwa na have kupata should have, lakini pia linapounganishwa na not kupata shouldn't. Kwa hiyo tuna should, should have na shouldn't. Na katika somo hili tuna jumla ya mifano 8.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa hiyo utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Na mifano 8, na kila mfano unabeba kitu fulani cha pekee unachotakiwa kukijua kuhusu matumizi ya should. Kwa kila mfano uko tofauti na mwingine, na kila mfano una lengo la kukusaidia kujua kitu fulani cha kitofauti katika matumizi ya should. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza, na utatakiwa kuwa makini katika kila maelezo ninayotoa, na kuwa makini pia kuangalia utofauti uliopo kati ya mfano mmoja na mfano mwingine, japo maana ya msingi ya should itakuwa ile ile kwenye sentensi zote. Example 1, mfano wa kwanza, we should thank God for everything. Hapa we should thank God inamaanisha tunatakiwa kumshukuru Mungu au tunapaswa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hapa tayari umeshaona kwamba should inakuwa ni paswa au takiwa kufanya kitu fulani, lakini pia
Kitu kingine ni kwamba kama ambavyo tulikuwa tunaona I want to au we want to, kwenye want pale unaongeza to, kwenye should hapa umeona kwamba hakuna kinachoongezeka. Baada ya should kinafuata kitendo husika na maelezo mengine. Lakini pia hii should inakuwa inatumika vile vile bila kubadilika kwa viwakilishi vyote. Kwa hiyo hapo unaweza kusema we should au I should au she should, it should na kadhalika. Kwa moja kwa moja katika mfano huu mwanzo mpaka mwisho inakuwa we should thank God for everything. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila kitu au kwa kila jambo, au kwa namna nyingine tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila kitu au kwa kila jambo. Tuende katika mfano wa pili. Sasa mfano wa pili unatuonyesha namna ya kuuliza swali kwa kutumia neno should. Na swali hili liko hivi: should I open? Should I open? Utakumbuka kwenye masomo yaliyopita, kwa mfano ilikuwa kama tuna sentence ambayo ni you are, swali itakuwa are you, na hapa pia I should imekuwa should I. Should I, ninapaswa au ninatakiwa. Lakini ukitoa I ukiweka she itakuwa kwa mfano she, should she, anapaswa au anatakiwa. Kama ni he, should he, anapaswa au anatakiwa, huyo wa kiume, she wa kike. Kwa hiyo should I open, ninapaswa kufungua au ninatakiwa kufungua. The window, dirisha. Kama ingekuwa ni madirisha ungesema the windows. Now, sasa. Kwa hiyo kwa pamoja inakuwa should I open the window now? Should I open the window now? Natakiwa kufungua dirisha sasa hivi au ninapaswa kufungua dirisha sasa hivi? Majibu hapa yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Hapa kuna majibu mafupi tu ambayo ni ya mwongozo, lakini pia unaweza kutengeneza majibu yako marefu kulingana na vile ambavyo utakuwa umeelewa sentence hii. Jibu la kwanza inaweza kuwa yes you should, yes you should, ndio unapaswa au ndio unatakiwa. Lakini kama ungeamua kuongeza na haya maelezo ya open the window now, ungeweza kuyaweka hapa mwisho, yangekuja haya maelezo yote yangekuja hapa mwisho, na tukawa na sentence ambayo ni yes you should open the window now, yes you should open the window now. Lakini ukiachia tu hiyo yes you should inatosha, kwa sababu inabeba maana nzima ya kile unachotakiwa kukijibu kwamba ndio unapaswa au wewe unapaswa au ndio unatakiwa. Jibu lingine inaweza kuwa no you shouldn't, no you shouldn't. Lakini shouldn't ambayo ni hii hapa imetokana na muungano wa maneno mawili ambayo ni should pamoja na not. Kwa hiyo hapa ungeweza kusema no you should not, no you should not, hapana haupaswi au hapana hautakiwi. Hautakiwi kufanya nini? Kufungua dirisha sasa hivi, to open the window now. You should not open the window now. No you shouldn't, hapana haupaswi, hapana hautakiwi. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba unapotaka kuuliza swali kwa mfano kwa kutumia what, what itakuja hapo where, why, how na kadhalika. Kwa mfano tungetoa haya maelezo yote tukaweka hapa neno what, afu hapa tukaweka do, tungepata sentence ambayo ni what should I do? What should I do? Ninapaswa kufanya nini au ninatakiwa kufanya nini? Ingekuwa ninapaswa kwenda wapi? Where should I go? Au ninatakiwa kwenda wapi? Where should I go? Na kadhalika. Kwa hiyo utafanya mazoezi binafsi ya kutengeneza sentensi nyingi nyingi kupitia hii mifano michache ambayo tumeiona. Kwa hiyo unachozingatia ni ule uelewa wa mtiririko wa sentensi kwa kutumia should, afu unabadilisha vitu vingine kulingana na uhitaji binafsi, au hata utakapokuta imebadilishwa sehemu nyingine basi isikupe shida. Twende moja kwa moja katika mfano wa tatu, example 3. Example 3 ina maneno yafuatayo. Example 3, my phone is not working. My phone is not working inamaanisha simu yangu haifanyi kazi. My phone is not working as it should, as it should, kama inavyotakiwa, as it should. Lakini hapa kwenye it itategemea na kitu kilichoko huku. It ni kwa sababu ni kiwakilishi cha kitu. Kwa hapa tunachoongelea ni my phone, simu yangu. My phone is not working, simu yangu haifanyi kazi. As it should, kama inavyopaswa, kama inavyotakiwa. Lakini ingekuwa ni kama ninavyopaswa, ingekuwa as I should, kama anavyopaswa wa kike, as she should na kadhalika. Kama wanavyopaswa wao, as they should. Kwa hiyo huku mbele Huku kabla utakuwa umeelezea kitu fulani ambacho labda hawawezi kukifanya kama wanavyopaswa au wanakifanya kama wanavyopaswa na kadhalika. My phone is not working as it should. Simu yangu haifanyi kazi kama inavyopaswa au simu yangu haifanyi kazi kama inavyotakiwa. Maanake simu yangu inafanya kazi chini ya kiwango kinachotarajiwa. Mfano wa nne, that report should be ready. Hapo tu inamaanisha ripoti hiyo au hiyo ripoti inatakiwa kuwa tayari au hiyo ripoti inapaswa kuwa tayari before we leave this office. Before we leave this office inamaanisha kabla hatujaondoka katika ofisi au kabla hatujaondoka kwenye ofisi. Kwa pamoja, that report should be ready before we leave this office. Hiyo ripoti inapaswa kuwa tayari au inatakiwa kuwa tayari kabla hatujaondoka kwenye ofisi hii. Wengine wanasema kabla tuondoke kwenye ofisi au katika ofisi hii. Lakini pia matumizi mengine ya should inaweza kutumika kuonyesha uwezekano wa jambo fulani katika wakati ujao. Kwa hiyo hapa hii sentence inaweza kubadilika kutoka kwenye hii ripoti inapaswa kuwa tayari kabla hatujaondoka kwenye ofisi hii na kuwa this report should be ready, ikawa hii ripoti yawezekana ikawa tayari kabla hatujaondoka kwenye ofisi, before we leave this office. This report should be ready before we leave this office. Hii ripoti inatakiwa kuwa tayari kabla hatujaondoka katika ofisi hii, au hii ripoti yawezekana ikawa tayari kabla hatujaondoka kwenye ofisi. Kwa hiyo hapa should itakuwa imetumika kuonyesha uwezekano wa jambo fulani kutokea katika wakati ujao. Na wakati mwingine hasa hii tofauti unaweza kujua kulingana na mazingira ya mazungumzo. Je, hii inampa agizo mtu kwamba hiyo ripoti ipaswe kuwa tayari kwa muda fulani, au hii inatoa pendekezo tu la kwamba yawezekana ikawa tayari, kwamba kwa mtazamo wako yawezekana ikawa tayari. Kwa utatumia should na itakuwa na maana hizo mbili tofauti kulingana na mazingira ya mazungumzo, lakini maana yake ya msingi tu inabaki pale pale, kutakiwa au kupaswa. Twende katika mfano wa tano ambao nao pia una kitu fulani tofauti kwenye maana ya should, lakini ukiwa makini hatua kwa hatua utaelewa kile ambacho kinalengwa kutoka kwenye paswa au takiwa kwenda kwenye hiyo maana nyingine utakayoiona. If customers should come, if customers should come. Tukiachia hapo hapo kwanza, tunaanza na hii hapa if ambayo ni kama au ikiwa, na tunapata ikiwa wateja wanapaswa kuja, ikiwa wateja wanapaswa kuja au kama wateja wanatakiwa kuja. Tell them I am at home. Tell them I am at home. Tell them I am at home. Lakini pia tell them I am at home inamaanisha kwanza hapa tell them I am at home inamaanisha waambie niko nyumbani, waambie niko nyumbani. Lakini pia hii kama ilivyotumika hapa kuashiria wakati ujao au pendekezo, kwa sababu wateja hawajaja sasa, kama huko ambavyo ripoti ilikuwa haijakamilika sasa, lakini inatarajiwa kuwa tayari. Hapa pia wateja hawapo sasa, lakini wanatarajiwa kuja, ambapo sasa ni yawezekana wakaja, kwa sababu hakuna uhakika tayari. Hakuna uhakika tayari kwamba wateja watakuja. Kwa hiyo kuna uwezekano tu kwamba watakuja. Kwa hiyo hapa should pia inaweza kutumika kuonyesha uwezekano na kuwa kama ikitokea wateja wakaja. Wengine wanasema kama itatokea wateja wakaja. Wengine pia wanasema kama inatokea wateja wanakuja au wateja wakaja, waambie niko nyumbani, waambie niko nyumbani. Kwa hiyo angalia hiyo Kiswahili ambayo wewe inakupa wepesi kuielewa. Kama ikitokea wateja wakaja, ungesema kama itatokea wateja wakaja, kama inatokea wateja wakaja au wanakuja, waambie niko nyumbani. Kwa hiyo ule mlengo wa Kiswahili ambao tafsiri yake ni kama ikitokea, kama inatokea, kama itatokea, kitu fulani kikawa kitu fulani, kitu fulani kitu fulani kifanyike au kiendelee na kadhalika. Utatumia mtiririko huu wa sentence. Kwa mfano, kama ikitokea ukahitaji msaada wangu, unaweza kusema if you should need my help, if you should need my help, kama ikitokea ukahitaji msaada wangu, au kama utatakiwa kuhitaji msaada wangu na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ifuatilie kwa makini ule mtiririko wa Kiingereza na wewe uone kwa Kiswahili ni Kiswahili gani kinakurahisishia kuelewa huu mtiririko. Utatumia hicho ili kutengeneza sentensi zaidi za Kiingereza kutokea kwenye huo mlengo au hiyo tafsiri ya Kiswahili ambayo wewe umeielewa kupitia sentensi hii. Twende katika mfano wa sita.
Mfano wa sita una haya yafuatayo. Mfano wa sita unaanza kama swali lakini si swali. Nasema should you need my help? Should you need my help? Should you need my help? Please don't feel shy to tell me. Should you need my help? Please don't feel shy to tell me. Hii ya mwisho tuachane nayo, tuanze tuna kipande cha kwanza. Should you need my help? Should you need my help ni sana kusema ukitakiwa kuhitaji msaada wangu au ukipaswa kuhitaji msaada wangu. Lakini kwa namna nyingine sasa, kwa sababu msaada hauhitajiki sasa, manake yawezekana katika wakati ujao huo msaada ukahitajika. Kwa hiyo hii should pia itakuwa inatumika kuonyesha uwezekano katika wakati ujao, ambapo sasa tunaweza tukarudi kwenye ile tafsiri yetu ya kawaida ya Kiswahili ambayo tunatumia mara kwa mara na kupata ikitokea unahitaji msaada wangu au ikitokea ukahitaji msaada wangu, please don't feel shy to tell me. Please don't feel shy to tell me inamaanisha tafadhali, ambayo please ndio tafadhali. Don't feel shy inamaanisha usijisikie aibu au usijihisi aibu, au kwa ufupi tu usihisi aibu au usisikie aibu. To tell me, to tell me kuniambia. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata should you need my help, please don't feel shy to tell me. Ukitokea ukahitaji msaada wangu au ukipaswa kuhitaji msaada wangu, ukitakiwa kuhitaji msaada wangu, tafadhali usihisi aibu kuniambia. Wengine hisi hawaitumii, wanasema usisikie, tafadhali usisikie aibu kuniambia. Kwa hiyo hiki kipengele hapa kinataka kuelekeana na hiki cha hapa juu. Kwa unaweza ukabadilisha kutoka kwa mfano if customers should come ikawa should customers come, should customers come, tell them I am at home, ambayo ni ikitokea wateja wakaja, afu kama tunaachana nayo. Lakini pia hii pia unaweza ukaitoa kwenye should you need ikaenda kwenye if, ikawa if you should need, kutoka kwenye if customers should come, if you should need my help, ambapo sasa itakuwa kama itatokea ukahitaji msaada wangu, kama ikitokea ukahitaji msaada wangu, au kama ukitakiwa au kama ukipaswa kuhitaji msaada wangu, please don't feel shy to tell me, tafadhali usijihisi aibu au tafadhali usihisi au usisikie aibu kuniambia. Kwa hiyo ndio ule umakini niliokuwa nasema kwenye tofauti zilizopo kati ya sentensi moja na sentensi nyingine kwenye matumizi ya should. Lakini pia hapa hapa kwa namba 6 kuna kitu unaweza ukakiongeza, japo si lazima vitu viwe hivi hivi. Wewe unaweza ukafanya mabadiliko yako mengine binafsi, lakini angalau vikusaidia kupata either maneno mapya ya kutumia au mtindo mpya wa kuweza kumalizia sentence hiyo. Unaweza kumalizia pia baada ya kusema please don't feel shy to tell me, ukasema please don't hesitate to contact me. Please don't hesitate to contact me inamaanisha tafadhali usisite kuwasiliana na mimi. To contact me ni kuwasiliana na mimi. Don't hesitate, usisite. Kwa hiyo hii pia unaweza ukaitumia sehemu nyingine tofauti tofauti, usisite kufanya kitu fulani. Lakini pia to contact me na yenyewe unaweza kutumia katika maeneo tofauti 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 na hapa kwenye hii sentence. Lakini pia maneno mengine ni please don't hesitate to let me know. Please don't hesitate to let me know. Tafadhali usisite kunijulisha. To let me know ni kunijulisha, kama ambavyo unaweza kusema please don't hesitate to inform me. Please don't hesitate to inform me. Tafadhali usisite kunitaarifu. Please don't hesitate to let me know. Tafadhali usisite kunijulisha. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano wa 7. Napo tutaona should inatumika kwa kusudi gani, ambapo hapa tunaangalia should ikiwa imefuatana na so that. Namba 7, I have posted that photo on the wall. Hapo tu I have posted that photo on the wall inamaanisha nimebandika hiyo picha au picha hiyo ukutani, au nimebandika picha hiyo kwenye ukuta. So that, kama unakumbuka kwenye masomo yaliyopita, so that inamaanisha ili kwamba. I should always remember. I should always remember. Tukitoa kwanza always tunapata I should remember. I should remember inamaanisha ninapaswa kukumbuka.
Ninapaswa kukumbuka au ninatakiwa kukumbuka. Lakini ukiongeza so that inakuwa ili kwamba I should remember, inipase kukumbuka au nitakiwe kukumbuka. Kwa so that I should remember, ili kwamba nitakiwe kukumbuka au ili kwamba inipase kukumbuka. Lakini pia tukiongeza ile neno always, always inamaanisha mara zote au kila mara, au pia unaweza kusema wakati wote kwa ufupi. Kwa hiyo so that I should always remember itakuwa ili kwamba inipase wakati wote kukumbuka, ili kwamba inipase wakati wote kukumbuka. That incidents, that incidents inamaanisha hilo tukio au lile tukio, that incidents. Kwa hiyo hapa mpaka hapa, so that I should always remember that incidents, ili kwamba inipase kukumbuka, ili kwamba inipase wakati wote kukumbuka lile au hilo tukio, au ili kwamba nitakiwe wakati wote kukumbuka hilo au lile tukio. Mwanzo mpaka mwisho. I have posted that photo on the wall so that I should always remember that incident. Nimebandika hiyo picha au picha hiyo ukutani ili kwamba inipase wakati wote kukumbuka hilo tukio, au ili kwamba nitakiwe wakati wote kukumbuka hilo tukio. Twende katika mfano wetu wa mwisho ambao ni mfano nambari 8. Mfano namba 8, you should have prepared. Sasa hapa tuna ongezeko la have baada ya should. You should have prepared. You should have prepared, na pia hii have ndio imezaa prepared badala ya prepare. You should have prepared, ungepaswa kuwa umeandaa au ungetakiwa kuwa umeandaa. You should have prepared. Yourself ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo to prepare yourself ni kujiandaa. Kwa hiyo you should have prepared yourself, ungetakiwa kuwa umejiandaa au ungepaswa kuwa umejiandaa early, mapema. Kwa pamoja, you should have prepared yourself early, ungepaswa kuwa umejiandaa mapema au ungetakiwa kuwa umejiandaa mapema. Baada ya hayo maelezo, tuende moja kwa moja kwenye marudio ya hizi sentensi zote kwa Kiingereza tu, mwanzo mpaka mwisho, ili uone kama unaweza ukakumbuka kila kitu nilichokieleza katika kila mfano kwa usahihi. Vinginevyo utatakiwa kufanya marudio pale ambapo hakuelewa. Number 1, we should thank God for everything. Number 2, should I open the window now? Yes, you should. No, you shouldn't. Shouldn't equals should not. Number 3, my phone is not working as it should. Number 4, that report should be ready before we leave this office. Number 5, if customers should come, tell them I am at home. Number 6, should you need my help, please don't feel shy to tell me. Please don't hesitate to contact me. Please don't hesitate to let me know. Number 7, I have posted that photo on the wall so that I should always remember that incident. Number 8, you should have prepared yourself early.
Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 56. Somo la 56, lesson 56. Na katika lesson 56 tutaangalia matumizi na maana ya vitu vifuatavyo. Tutaangalia maana na matumizi ya ought to, ought to have na oughtn't. Ought to, ought to have na oughtn't.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Maana na matumizi ya hivi vitu vitatu inaelekeana na kile tulichokiona katika somo la 55. Kwa hiyo kuwa makini kufuatilia mfano baada ya mfano ukilinganisha na somo lililopita, na kama somo lililopita basi ukoje lipitia, andika tu somo la 55 Kiingereza cha kuongea, utakapotafuta YouTube utalipata, utalipitia kisha utarudi kwenye somo hili. Ila tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza ili tupate picha sasa ya hiki kitu tunachotakiwa kukiona katika somo hili. Example 1, we ought to thank God for everything. We ought to thank God for everything.
Katika somo lililopita sentensi ya kwanza ilikuwa ina maneno yafuatayo. Tukitoa haya maneno mawili ought to, tunapata neno should, ambalo katika sentensi hii likiongezeka sentensi inasomeka hivi: We should thank God for everything. We should thank God for everything, iliyokuwa inamaanisha tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila kitu au kwa kila jambo, au tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila kitu au kwa kila jambo. Sasa pale pale ilipokuwa should ndipo yanapoongezeka maneno haya mawili na kuwa na maana ile ile. Kwa hiyo katika sentensi hii tuna we ought to thank God for everything, inayomaanisha tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila kitu au kwa kila jambo, au tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila kitu au kwa kila jambo. Kwa hiyo kwa urahisi tu, mahali popote utakapokuta sentensi imetumia ought to, yameunganishwa haya maneno mawili, jua yale maneno unaweza ukayatoa yote na ukaweka neno should na maana ya sentensi ikabaki ile ile. Lakini pia katika matumizi ya kawaida ya kila siku, haya maneno mawili ni nadra sana kukutana nayo katika mazungumzo au katika maandishi, lakini ni tahadhari tu kwamba utakapokutana nayo usije ukababaika na kuanza kujiuliza ni nini kinazungumzwa hapo. Ujue tu kwamba ni sawasawa na should ambayo inamaanisha paswa au takiwa kufanya kitu fulani. Twende moja kwa moja katika mfano wa pili ambao ni huu hapa. This kid ought to be early for school. This kid ought to be early for school. This kid inamaanisha mtoto huyu au huyu mtoto. Ought to be early, anapaswa kuwahi. Anapaswa kuwahi au anatakiwa kuwahi. Sasa to be early for school ni kuwahi shuleni au wengine wanasema kuwahi shule. Kwa hiyo kwa pamoja huu mfano unakuwa this kid ought to be early for school. This kid ought to be early for school. Huyu mtoto anatakiwa kuwahi shule au huyu mtoto anapaswa kuwahi shuleni. Lakini pia kama utataka kusema kinyume chake, ambapo sasa hapa utalazimika kutumia oughtn't. Oughtn't, hii hapa oughtn't ni muungano wa maneno mawili ambayo ni ought na not. Ought not. Ought not ndio oughtn't. Sasa sentence yetu hii hapa inasomeka hivi: This kid oughtn't to be late for school. This kid oughtn't to be late for school. Inamaanisha huyu mtoto hapaswi kuchelewa shule au huyu mtoto hatakiwi kuchelewa shuleni. This kid oughtn't to be late for school. Ambapo pia hapa kwenye oughtn't to ungetoa haya maneno yote mawili na ukapata shouldn't. Kwa hiyo ungeweza kusema this kid shouldn't be late for school. This kid shouldn't be late for school. Au kwa maneno mengine, this kid should not be late for school. Huyu mtoto hapaswi au hatakiwi kuchelewa shuleni. Kwa hiyo ni mabadiliko tu ya maneno, lakini maana ile ile. Lakini pia hapo ungeamua kutoa oughtn't na ukaamua kuweka ought not, tungepata this kid ought not to be late for school. This kid ought not to be late for school. Maana ile ile, huyu mtoto hatakiwi au hapaswi kuchelewa shuleni. Lakini kama ni kwa mahitaji yako mengine, hapa to be late for unaweza ukabadilisha hapa kwenye school ukasema labda I oughtn't to be late for work, sitakiwi au sipaswi kuchelewa kazini. You oughtn't to be late for the meeting, haupaswi hautakiwi kuchelewa kwenye mkutano na kadhalika. Unaweza kufanya mabadiliko mengine kupitia mazoezi binafsi utakayoyafanya. Twende kwenye mfano wetu nambari 3. Mfano namba 3 unasema 3 hours ought to be enough to finish this job. 3 hours ni saa tatu, wengine wanasema masaa matatu. Kwa 3 hours ought to be enough inamaanisha masaa matatu yanatakiwa kutosha au masaa matatu yanapaswa kutosha. To finish this job inamaanisha kumaliza kazi hii au kumaliza hii kazi. Kwa pamoja, 3 hours ought to be enough to finish this job. 3 hours ought to be enough to finish this job. Masaa matatu yanatakiwa au yanapaswa kutosha kumaliza kazi hii. Lakini pia tukirudi kule tulikoona katika somo lililopita, ought to tunaweza tukaitoa ought to tukaweka hapo should na kupata 3 hours should be enough to finish this job. 3 hours should be enough to finish this job. Inamaanisha saa tatu au masaa matatu yanatakiwa kutosha kumaliza kazi hii. Lakini kama tulivyoona pia katika somo lililopita kwamba should Inaweza kutumika kuonyesha uwezekano wa jambo katika wakati ujao. Ndivyo pia hapa ought to inaweza ikatumika katika sentensi kuonyesha uwezekano wa jambo katika wakati ujao. Kwa hiyo hapa 3 hours ought to be enough to finish this job ikawa masaa 3 yawezekana yakatosha kumaliza kazi hii. Masaa 3 yawezekana yakatosha kumaliza kazi hii. 3 hours ought to be enough to finish this job. Kwa hiyo sentensi inaweza kuwa na hizo maana mbili tofauti kulingana na mazingira ya mazungumzo. Kwa kuna mazingira yanaweza kuonyesha kwamba hii hapa ni agizo la kutakiwa kutosha au ni uwezekano wa kutosha kumaliza kazi husika. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano example 4. They are not doing business as they ought to. They are not doing business as they ought to. Hapa tukitoa haya maneno mawili tukaweka should, tunapata they are not doing business as they should. They are not doing business as they should, ambayo inamaanisha hawafanyi biashara kama wanavyopaswa au hawafanyi biashara kama wanavyotakiwa. Wengine wanasema hawafanyi biashara kama iwapasavyo. Hawafanyi biashara kama iwapasavyo, hawafanyi biashara kama wanavyotakiwa, hawafanyi biashara kama wanavyopaswa. Lakini pia wengine wanaweza kusema hawako wanafanya biashara kama wanavyopaswa, ikiwa kwa sababu hii inalenga wakati huu uliopo, manake wako katika kufanya biashara lakini hawaifanyi hiyo biashara kama inavyopaswa au kama inavyotakiwa. Lakini pia ukiongeza ought to hapa, ukatoa ile should, ukaweka ought to, maana ni ile ile, they are not doing business as they ought to, hawafanyi biashara kama wanavyopaswa au hawafanyi biashara kama wanavyotakiwa. Lakini pia wakati mwingine kuna wengine ili neno to wanaliondoa, kwa hiyo sentence inabaki kama they are not doing business as they ought, they are not doing business as they ought, lakini maana inabaki ile ile, japo to haitakuwepo. Maana ya msingi inabaki ile ile, hawako wanafanya biashara au hawafanyi biashara kama wanavyotakiwa au wanavyopaswa. Twende katika mfano wetu wa mwisho sasa katika somo hili ambao ni mfano nambari 5, example 5. She ought have. Hapa sasa tunaangalia sasa matumizi ya ought to have, ought to have kama ambavyo ilikuwa should have. Kwa kutoa maneno mawili tu ought to unapata should. Kwa hiyo ungeweza kusema she should have badala ya she ought to have. Kwa she ought to have listened to the teacher carefully. She ought to have listened to carefully. Manake angepaswa au angetakiwa kuwa amemsikiliza mwalimu kwa umakini. Angepaswa au angetakiwa kuwa amemsikiliza mwalimu kwa umakini. She ought to have listened to the teacher carefully. Au she should have listened to the teacher carefully. Maana ni ile ile, angepaswa, angetakiwa kuwa amemsikiliza mwalimu kwa umakini. Lakini pia unapotaka kukanusha sasa hapa kwenye ought to have, neno la kukanusha linafuata baada ya ought. Kwa inakuwa ought not. She ought not to have listened to the teacher. She ought not to have listened to the teacher. Ambapo sasa ought not inakuwa oughtn't. Kwa she oughtn't to have listened to the teacher carefully. Kwa mfano, asingepaswa kuwa amemsikiliza mwalimu kwa umakini. She oughtn't to have listened to the teacher carefully. Au asingetakiwa kuwa amemsikiliza mwalimu kwa umakini. Ukitoa oughtn't to unaweka shouldn't. Kwa hiyo she shouldn't have listened to the teacher carefully. Asingepaswa kuwa amemsikiliza mwalimu kwa umakini. Baada ya kuiona hii mifano yote mitano, nitaisoma tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, na kama unaona hauelewielewi vizuri mahali fulani, basi utasikiliza tena kwa makini na kurudia mpaka uweze kuelewa, kwa sababu sio kitu kigumu sana kama utakuwa unafuatilia somo kwa umakini. Na pia kama ukiona masomo haya ya mbele yanakusumbua sana, basi rudi tena uanze somo la kwanza hatua kwa hatua mpaka utakapofika hatua hii, utakuta basi ule ugumu uliokuwa unauona sasa umekwisha. Naanza na sentence namba 1. Sentence number 1. We ought to thank God for everything. Number 2, this kid ought to be early for school. This kid oughtn't to be late for school. Oughtn't equals ought not. Number 3, 3 hours ought to be enough to finish this job. Number 4, They are not doing business as they ought to. Number 5, she ought to have listened to the teacher carefully. Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 57. Somo la 57, lesson 57. Katika lesson 57 tutaangalia namna kadhaa za kuweza kumshukuru mtu au namna za kusema asante. Na hapa tuna jumla ya mifano 9 ambayo ndani yake kuna baadhi ya vipengele. Kwa hiyo baadhi ya mifano itakuwa na namna zaidi ya moja ndani ya hiyo namna moja ya kumshukuru mtu. Lakini pia tutaangalia na baadhi ya vitu unavyoweza, vitu vinne miongoni mwa vingi ambavyo unaweza kumwambia mtu pale anapokuambia asante au anaposema ninashukuru.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Tuanze na namna ya kwanza ya kumshukuru mtu ambayo ni hii hapa. Baadhi ya maneno unaweza kuyatumia. Kwanza kabisa ambayo ni rahisi, ni neno moja tu, ni thanks. Thanks, asante. Thanks, asante, au wengine wanasema ninashukuru. Thanks, asante au ninashukuru. Namna nyingine pia ni kusema thank you, thank you, thank you, na yenyewe pia ni asante au ninashukuru. Thanks au thank you, asante au ninashukuru. Namna nyingine ni hii hapa ya tatu, number 3. Thanks a lot. Thanks a lot. Thanks a lot inamaanisha asante sana. Thanks a lot. Lakini unaweza ukatoa thanks ukaweka thank you ikawa thank you a lot. Thank you a lot au thanks a lot, asante sana au ninashukuru sana. Lakini pia haya maneno mawili hapa a lot unaweza ukayatoa na kuweka a ton. Kwa hiyo ukisema thanks a ton, thanks ton, thanks a ton inamaanisha asante sana, asante sana, thanks a ton. Au pia thank you a ton, thank you a ton, asante sana. Lakini pia unaweza ukayatoa hayo ukaweka a million, a million ikawa thanks a million, thanks a million, thanks a million, asante sana, au thank you a million, thank you a million, asante sana. Namna nyingine pia ni hii hapa. Namna nyingine ni haya maneno ambayo sasa haya yamezoeleka, matumizi ya kawaida ya kila siku haya yamezoeleka, ambayo ni so much, so much. Kwa kusema thanks a lot au thanks so much inamaanisha asante sana, thanks so much au thank you so much, asante sana. Tuende katika mfano wetu mwingine ambao ni mfano nambari 4, example 4. Sasa katika example 4 kuna sentensi hapa, this means a lot to me. This means a lot to me. This means a lot to me inamaanisha hii ina maana kubwa sana kwangu. Hii ina maana kubwa sana kwangu, au hili lina maana kubwa sana kwangu, au hiki kina maana kubwa sana kwangu. Kwa sababu this ina maana tofauti tofauti. Kwa hiyo itategemea kama ni jambo au ni kitu kina maana kubwa sana kwangu, lina maana kubwa sana kwangu na kadhalika. Alafu unaweza kuongeza pia maneno thanks. This means a lot to me. Thanks. Hii ina maana kubwa sana kwangu, asante. Au hii ina maana kubwa sana kwangu, ninashukuru. Namna nyingine ni hii hapa, nambari 5. I really appreciate it. I really appreciate it. Ambapo tukitoa really inakuwa I appreciate it, ambayo ni sana kusema ninashukuru au asante pia, lakini to appreciate ni kutambua thamani ya kitu, ni kutambua Thamani ya kitu. Kwa hiyo hapa ni sana kusema ninatambua thamani yake. Ninatambua thamani yake. Ninatambua thamani yake, thamani ya hicho kitu, thamani ya jambo na kadhalika. Lakini really inakuwa ndio ile ambayo kwa Kiswahili naweza kusema kweli kweli au kiukweli. Kwa hiyo I really appreciate it ni sana kusema kiukweli ninatambua thamani yake, au kwa namna rahisi tu kiukweli asante kwa hilo au asante kwa hicho na kadhalika, au asante kwa hicho au kwa hilo kweli kweli, au ninatambua thamani yake kweli kweli, ninatambua thamani ya hicho, ya hilo, kile na kadhalika kweli kweli. Lakini pia unaweza ukatoa it ukaongeza vitu vingine, kwa mfano I really appreciate your support. I really appreciate your support. Ninatambua thamani ya mchango wako kweli kweli. Ninatambua thamani ya mchango wako kweli kweli. Your support ni sio kusema mchango wako, lakini kwa namna ya kuunga mkono jambo fulani, ambapo wengine kwa Kiswahili hawatafsiri kwa inakuwa ninatambua support yako kweli kweli, au ninatambua thamani ya support yako kweli kweli. Lakini namna rahisi tu inaweza kuwa ni unamaanisha kwamba asante sana kwa support yako, au asante kwa support yako kweli kweli. Lakini pia unaweza ukabadilisha ukatoa support ukaweka kwa mfano your help. Your help inamaanisha msaada wako. I really appreciate your help. Au really pia ukiitoa inakuwa I appreciate your help. I appreciate your help maanake ninatambua thamani ya msaada wako, au asante kwa msaada wako. I really appreciate your help, asante kwa msaada wako kweli kweli, au kiukweli asante kwa msaada wako. Lakini time pia ni muda, kwa hiyo I really appreciate your time. I really appreciate your time. Kiukweli ninashukuru kwa muda wako, au kiukweli ninatambua thamani ya muda wako. Kiukweli nashukuru kwa muda wako, au kiukweli natambua thamani ya muda wako. Twende katika namna nyingine ya kuweza kumshukuru mtu au namna nyingine ya kusema asante ni hii hapa tunayoiona katika nambari 6. Katika hii example 6. Katika example 6 tuna neno I am really grateful. Lakini pia really ukitoa unapata I am grateful. I am grateful, ninashukuru, ambayo pia ni sana kusema asante. I am really grateful. Ukiongeza hiyo really tunapata I am really grateful. Kiukweli ninashukuru au ninashukuru kweli kweli. I am really grateful. Pia unaweza kumalizia thanks. I am really grateful, thanks. Kiukweli ninashukuru au ninashukuru kweli kweli, asante. Nambari 7. Number 7. I can't thank you enough. I can't thank you enough inamaanisha siwezi kukushukuru kiasi cha kutosha. Siwezi kukushukuru kiasi cha kutosha. I can't thank you enough. I can't thank you enough. Mfano mwingine ni namba 8 ambayo ni hii hapa, you are the best. You are the best. You are the best inamaanisha wewe ni bora kuliko wote. Wewe ni bora kuliko wote. Maanake ni namna ya kusema ninashukuru. Maanake kile kitu ambacho huyo mtu amekufanyia, maanake amekifanya kwa namna ambayo hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kukifanya au ambaye yumkini anaweza kukifanya. Kwa hiyo you are the best. You are the best ni sana kusema asante kwa namna ya kuonyesha jinsi yule mtu alivyo mzuri au alivyo mwema au alivyo bora kuliko wengine wote. Ambapo pia kwenye vifungu kama hivi vya sentence pia unaweza kuwa unamalizia labda kusema thanks au thank you, you are the best, thank you, you are the best, thanks. Au kaunganisha pia hata shukrani mbili, kwa mfano I really appreciate your support, you are the best. Twende katika mfano mwingine ambao ni nambari 9, number 9. You are an angel. You are an angel. Angel ni malaika. Kwa hiyo hapa ni sana kusema wewe ni malaika. You are an angel. You are an angel. Wewe ni malaika. Kwa hiyo ni kuonesha namna ambavyo yule mtu yuko katika kiwango kikubwa sana au kiwango cha juu sana kiasi cha kufananishwa na malaika, lakini kwa sababu ya kile alichokifanya kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine, lakini ambacho kinastahili shukrani. Kwa hiyo you are an angel, wewe ni malaika, ambapo pia unaweza kuongeza na maneno mengine yanayoonyesha shukrani kwa kuunganisha hicho kifungu. Namna za kumshukuru mtu zipo nyingi tu, kama ambavyo unajua Kwamba kila mtu ana mtindo wake fulani wa kumshukuru. Namna za kushukuru zipo nyingi tu, kama ambavyo unajua kwamba kila mtu ana namna yake tofauti tofauti ya kushukuru. Kwa hivi ni baadhi tu ya vile vitu ambavyo watu wanatumia kushukuru. Lakini pia kadri utakavyoendelea kujifunza utakuja kugundua kwamba kuna namna nyingi, au pia wewe mwenyewe wakati mwingine unaweza kutengeneza namna yako binafsi ya kumshukuru mtu kulingana na hivi vitu vichache ambavyo unakuwa umejifunza vinavyokupa mwanga wa namna ya kutoa shukrani. Twende katika kipengele kingine ambacho sasa hiki hapa ni cha yale maneno unayoweza kusema mtu anapokuwa amekushukuru. Labda mtu amekwambia thank you, thanks a lot, thanks a ton, thanks a million, I really appreciate your support. Unaweza kumwambia kwa mfano you are welcome. You are welcome inamaanisha karibu. You are welcome. You are welcome, karibu. Kwa hiyo ni namna ya kutoa na wewe sawa na kusema ni sawa na kumshukuru pia kwa yeye kukupa shukrani, au kwa kumwambia kwamba wakati wowote atakapokuwa labda anahitaji msaada kama huo akaribie. Namba 2, it's my pleasure. It's my pleasure. It's my pleasure inamaanisha ni furaha yangu au ni starehe yangu. Manake kile ulichokifanya umekifanya lakini hakikuumizi, manake wewe ni raha au ni starehe yako kufanya vitu kama vile ambavyo watu wengine wanaona ni vitu ambavyo vinastahili kutoa shukrani kwa ajili yavyo. It's my pleasure, it's my pleasure ni furaha yangu au ni starehe yangu. Lakini pia unaweza ukasema no problem, no problem, no problem inamaanisha hakuna tatizo. Hata kwa Kiswahili mtu anaweza akakwambia asante, akwambia hakuna shida, hakuna tatizo. Na kwa hiyo kwa Kiingereza pia unaweza kumshukuru mtu afu kasikia anakwambia no problem au it's my pleasure au you are welcome. Lakini pia namba 4 anaweza kusema thanks for the compliments. Thanks for the compliments. Thanks for the compliments. Ambapo compliments ni pongezi. Kwa hiyo thanks for the compliments inamaanisha asante kwa pongezi. Asante kwa pongezi. Thanks for the compliments. Kwa mtu unamwambia thank you, anakwambia thanks for the compliments au you are the best, thanks for the compliments, you are an angel, thanks for the compliments na kadhalika. Sasa hapa nitasoma tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu ili kukusaidia uweze kupima na kuona wapi unakumbuka, wapi yumkini hukumbuki vizuri, ili ujue wapi unatakiwa kufanya marudio. Number 1, thanks. 2, thank you. Number 3, thanks a lot. Thanks a ton. Thanks a million. Thanks so much. Number 4, this means a lot to me. Thanks. Number 5, I really appreciate it. I really appreciate your support. I really appreciate your help, or I really appreciate your time. Number 6, I am really grateful. Thanks. 7, I can't thank you enough. 8, you are the best. 9, you are an angel. Number 1, you are welcome. Number 2, it's my pleasure. Number 3, no problem. Number 4, thanks for the compliments. Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 58, lesson 58, somo la 58, lesson 58. Na katika hili somo tutaangalia matumizi ya maneno mawili, anyway, anyways. Kwa hiyo tutaangalia maana na matumizi ya anyway, maana na matumizi ya anyways.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Lakini kimsingi haya maneno mawili anyway ina maana sawa na anyways, lakini hii ni rasmi, hii sio rasmi.
Kwa tafsiri rahisi zaidi tungesema kwamba hii ni rasmi afu hii ni ya mtaani, lakini yenye maana ile ile. Kwa anyway, anyways yote yana maana sawa. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza, na hapa tuna jumla ya mifano minne, na hii mifano yote minne kila mfano unabeba namna tofauti ya kutumia anyway na vile inavyoleta maana katika sentence. Kwa hiyo fuatilia mfano mmoja baada ya mwingine ili upate kwa undani maana na namna ambavyo anyway inaweza ikatumika katika namna tofauti tofauti kwenye sentence tofauti. Tuanze na mfano wa kwanza moja kwa moja. Mfano wetu una watu wawili, una mtu A na mtu B. Huyu mtu A anauliza swali na huyu B anajibu, lakini katika jibu lake anaweka neno anyway. Sasa tutaona hapa lina maana gani katika hiyo sentence. Number 1, are you hungry? Are you hungry? Swali linasema una njaa? Are you hungry? Au je, wewe una njaa? B akasema no, I am not. No, I am not ambayo inamaanisha hapana, sina njaa, lakini kwa kifupi, kwa urefu ungeweza kusema no, I am not hungry. Hapana, sina njaa, but bring food anyway. Kabla tujafika kwenye anyway, but bring food inamaanisha lakini leta chakula, au wengine wanasema lete, lakini leta chakula au lakini lete chakula. Anyway. Anyway hapa maana yake ya kwanza inaweza kuwa licha ya, ambapo ukiunganisha sasa inakuwa licha ya ukweli kwamba sina njaa, kwa sababu hapa amekataa sina njaa, licha ya ukweli kwamba sina njaa, lakini leta chakula. Lakini pia maana nyingine ya anyway ni hata hivyo, hata hivyo au mbali na hayo. Kwa hiyo licha ya ukweli kwamba kile kitu cha huku sina njaa, lakini lete chakula, au sina njaa lakini lete chakula hata hivyo, au lete chakula mbali na hayo, ambao unaweza kusema sina njaa mbali na hayo lete chakula. Kwa utaangalia Kiswahili kipi ambacho wewe kwako kinakupa wepesi wa kuelewa hii sentensi ikiwa imetumika hapa anyway. Lakini pia katika mifano mingine tutakayoendelea nayo, yumkini utaendelea kupata kwa undani hili neno ambavyo linaweza likaleta maana unapokutana nalo limetumika katika sentensi za Kiingereza. I might need it later. I might need it later inamaanisha ninaweza nikakihitaji baadaye. Hii it inawakilisha chakula ambacho kimetajwa hapa. Kwa I might need it later, ninaweza nikakihitaji baadaye. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata swali na jibu lake. Are you hungry? Je, una njaa? No, I am not, but bring food anyway. I might need it later. Hapana, sina njaa, lakini lete chakula hata hivyo. Au lete chakula mbali na hayo, au lete chakula licha ya kwamba sina njaa, yawezekana nikakihitaji baadaye. Twende katika mfano wetu wa pili. Mfano wa pili ni huu hapa. Mfano wa pili kuna A na B, alafu tena A anakuja kumalizia. Sasa hapa tutaangalia namna ambavyo anyway inaweza kutumika kumrudisha mtu kwenye mada kuu. Yaani unaweza kukuta mtu alikuwa anaongea kitu fulani, alafu mtu akaja katikati ya mazungumzo akamkatisha kwa kumpeleka kwenye mada tofauti. Kwa sasa yule mtu atakapotaka kurudi kwenye mada kuu atatumia neno anyway kurudi kwenye ile mada yake ya msingi. Kwa sasa tuangalie hapa kitu kilichotokea katika mfano huu. A, my friend will come tomorrow. My friend will come tomorrow. Inamaanisha rafiki yangu atakuja kesho. My friend will come tomorrow. Halafu hapa akaja mtu mwingine akasema, do you know this person? Kwa katoka kabisa kwenye ile mada, hataki kujua kitu chochote kinachohusu rafiki ya huyu mtu mwingine kuja kesho, ila anauliza unamjua huyu mtu? Sasa yawezekana bali ni mtu ambaye alikuwa anamuonesha kwenye simu au ni mtu aliyepita, lakini swali haliendani kabisa na kile kilichokuwa kinaongelewa. Do you know this person? Sasa huyu mtu anarudi kwenye kipengele hiki, anajibu hili swali na anatumia anyway kuendelea na mada yake ya kwanza. Kwa anasema no I don't, no I don't, au hata angeweza kusema no ambayo inamaanisha hapana, ambayo sasa ingeashiria kwamba hamjui, au no I don't kwa kifupi, lakini kwa kirefu ungesema no I don't know this person, hapana simjui huyu mtu. Anyway, hata hivyo au mbali na hayo, he will stay with us.
He will stay with us inamaanisha atabaki nasi au atakaa nasi au atakaa na sisi. For at least one week. For at least one week inamaanisha kwa angalau wiki moja au kwa angalau juma moja. Kwa hiyo hapa haya maelezo yanarudi kwa huyu mtu wa kwanza aliyekuwa anaelezewa kwamba atakuja kesho. My friend will come tomorrow. Rafiki yangu atakuja kesho. Hii ikaja kuvuruga habari hii. Kwa hapa ikajibiwa hapa no I don't, afu ikaendelea huku anyway he will stay with us for at least one week. Mbali na hayo au hata hivyo atakaa pamoja nasi au atabaki nasi kwa angalau wiki moja au kwa angalau juma moja. Twende katika mfano wa tatu. Mfano wa tatu sasa hapa tunaangalia anyway ikiwa imetumika kutoka mada moja kwenda mada nyingine. Kwa hiyo labda ni kitu fulani kilikuwa kinaelezewa afu kinakatishwa afu kinaenda kuelezewa kitu kingine tofauti kabisa na kile cha awali. Katika mfano huu kuna maneno haya, example 3, mfano wa tatu. It was a great trip and everybody enjoyed it. It was a great trip hapa inamaanisha ilikuwa ni safari nzuri sana. Ilikuwa safari nzuri sana. It was a great trip and everybody enjoyed it inamaanisha na kila mtu alifurahia. And everybody enjoyed it, na kila mtu alifurahia. Alafu hapa kuna anyway. Anyway inamaanisha hata hivyo au mbali na hayo. I forgot my phone at home. I forgot my phone at home inamaanisha nilisahau simu yangu nyumbani. Mbali na hayo au hata hivyo nilisahau simu yangu nyumbani. Hasa mwanzo mpaka mwisho tunapata it was a great trip and everybody enjoyed it. Anyway, I forgot my phone at home. Ilikuwa ni safari nzuri sana na kila mtu alifurahia. Hata hivyo au mbali na hayo, wengine pia wanaweza kusema licha ya hayo nilisahau simu yangu nyumbani. Kwa unaweza kuongeza maelezo mengine zaidi, lakini angalau unajua kwamba anyway inaweza ikatumikaje kwenye sentence kutoka kitu kimoja kwenda kuelezea kitu kingine tofauti. Twende katika mfano wetu wa mwisho katika somo hili ambao ni mfano wa 4, example 4. Example 4. Hapa tunaona namna ambavyo anyway inaweza kutumika kumaanisha kile ambacho kwa Kiswahili tunasema angalau, lakini tutaangalia pia maana nyingine nyingine ambazo tunaweza tukazipata hapo hapo kulenga hiyo angalau. Number 4, mfano wa 4. Ni watu wawili pia hapa wanazungumza. Kwa hiyo wa kwanza ni A, wa pili ni B. Tuanze na A. I didn't make a lot of money. I didn't make a lot of money inamaanisha sikutengeneza pesa nyingi sana au sikutengeneza hela nyingi sana, ambayo inamaanisha sikupata, yani sikupata hela nyingi sana, au wengine pia wanasema sikuingiza hela nyingi sana. Lakini pia hata kwa Kiswahili mtu akisema sikutengeneza pesa nyingi sana, unaelewa kwamba ni hakupata hela nyingi sana, maana katika alichokuwa anakifanya hakikumuingizia pesa nyingi sana. I just made $5. I just made $5. Hapa utasikia dollars, lakini pia wengine wanatamka dollars. Kwa ukisikia dollars, $5 au $5 ujue ni dola 5. I just made $5 inamaanisha nilitengeneza dola 5 tu. Nilitengeneza dola 5 tu, nilitengeneza dola 5 tu. I just made $5. Lakini huyu mtu wa pili, mtu B anasema that's good. Hii anyway ingetoka that's good inamaanisha hiyo ni nzuri au hilo ni zuri au hicho ni kizuri. Kwa hiyo itategemea hilo ni zuri, lakini nadhani hilo ni zuri inakaa vizuri zaidi kwenye upande wa kuzungumzia hili swala la kutengeneza pesa. Hilo ni zuri, that's good. Au pia mwingine kusema that's nice au that's great, hiyo ni nzuri sana au hilo ni zuri sana. That's good anyway. That's good anyway inamaanisha hilo ni zuri hata hivyo. Hilo ni zuri hata hivyo. Maanake swala la kwamba alitengeneza dola 5 ni zuri hata hivyo, au pia hicho kiasi cha pesa ni kizuri hata hivyo. That's good anyway, hicho ni kizuri hata hivyo. Maanake hicho kiasi cha pesa cha dola 5 ni kizuri hata hivyo. Lakini pia mwingine angeweza kusema hicho ni kizuri angalau, kwamba angalau amepata hata hizo dola 5 kuliko labda angepata pungufu ya hapo au asingepata kabisa. Kwa hiyo ndo hii anyway imetumika kwenye Tafsiri hiyo au kwa mlengo huo kwamba hicho kiasi japo ni kidogo lakini angalau, japo ni kidogo hata hivyo ni bora kuliko kukosa, au ni kizuri mbali na hayo ni angalau kuliko kukosa kabisa. That's good anyway. Hicho ni kizuri angalau, au hilo ni zuri angalau. Hasa mwanzo mpaka mwisho wa hii sentence tunapata hawa watu wawili tunapata I didn't make a lot of money, I just made $5. Sikutengeneza pesa nyingi sana, nilitengeneza $5 tu. B, that's good anyway. Hicho ni kizuri angalau kwa upande wa kiasi cha pesa, au hicho ni kizuri hata hivyo, au hicho ni kizuri mbali na hayo, mbali na kwamba haitoshi, lakini kiasi ni kizuri. Baada ya kuona haya maelezo yote kwa Kiswahili na Kiingereza, sasa nitasoma tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu. Na lakini kabla ya kusoma niendelee kusisitiza kwamba hapa pote ambapo umeona neno anyway ungeweza kutumia anyways. Kwa hiyo that's good anyways. Kwa mfano hapa anyways I forgot my phone at home. Kwa hiyo pote ambapo imetumika anyway jua kwamba ingeweza kutumika anyways. Lakini pia katika matamshi utasikia wengine wanasema anyway, wengine wanasema anyways. Kwa hiyo usipate shida, ni kitu kimoja kimezungumzwa kwa namna mbili tofauti. Nianze sasa mwanzo mpaka mwisho kwa kusoma kwa Kiingereza tu. Number 1, A. Are you hungry? B. No, I am not, but bring food anyway, I might need it later. Number 2, A. My friend will come tomorrow. B. Do you know this person? A. No, I don't. Anyway, he will stay with us for at least 1 week. Number 3. It was a great trip and everybody enjoyed it. Anyway, I forgot my phone at home. Number 4. A. I didn't make a lot of money. I just made $5. B. That's good anyway. Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 59, lesson 59. Lesson 59, somo la 59. Na katika lesson 59 tutaangalia matumizi ya by the way, no way, no ways, no wise. Lakini pia kuna hili neno anyways. Hili neno anyways lina maana sawa na anyway au anyways. Maneno hayo mawili tuliona katika somo lililopita, somo la 58. Ili kupata somo hilo unaandika somo la 58 Kiingereza cha kuongea. Utakapotafuta YouTube utalipata. Na hiyo 58 unaandika kwa namba kama hivi, sio kwa maneno.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Katika somo hili kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni kwamba no way, no ways na no wise ni namna tatu za kusema kitu kimoja. Kwa hiyo no way ina maana sawa na no ways, lakini pia ina maana sawa na no wise. Hii ina maana ambayo ni tofauti na haya mengine. Kwa hiyo tutaangalia mifano tofauti. Kwa baadhi ya mifano ina by the way, mifano mingine ina no way ambayo ni sawa na haya maneno mawili. Na kila mfano tulionao hapa una kitu fulani ambacho unatakiwa ukizingatie katika matumizi ya mojawapo ya haya maneno. Maneno makuu ni haya mawili. Kwa mojawapo ya haya, kila mfano una namna ambayo unatakiwa uzingatie. Ni vitu vidogo vidogo kwa muonekano, lakini ni vitu vikubwa kimatumizi kwa sababu vinatumika mara kwa mara. Na wakati mwingine kwa kutovielewa unaweza ukakosa maana nzima ya ile sentensi kwa sababu unakuwa haujui hiki kitu au hiki hasa kinalenga nini katika sentensi. Unaweza kujikuta kwamba japo ni kitu kidogo tu, lakini kimekusababisha upotee kwa upande wa kujua maana nzima ya sentensi au nini kimekusudiwa hasa katika sentensi. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza una maneno haya yafuatayo. Mfano wa kwanza umeanza na hii by the way ikiwa mwanzo wa sentensi.
Ambapo tuna sentensi ambayo inasema by the way, I need to learn English seriously this year. By the way, I need to learn English seriously this year. By the way inamaanisha pamoja na hayo. Na hii by the way inatumika pale ambapo mtu anataka kuongelea kitu ambacho hakifanani sana na kile kitu ambacho kilikuwa katika mada kuu anayoizungumzia. Au wakati mwingine pia ni pale ambapo mtu anazungumza kitu ambacho kimemjia tu ghafla kichwani au kimemjia tu kichwani katikati ya mazungumzo mengine, japo hakihusiani moja kwa moja au hakihusiani sana na kile kitu cha msingi alichokuwa akizungumzia. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo by the way inatumika, ambayo sasa kwa Kiswahili ni sana kusema pamoja na hayo, pamoja na hayo. By the way, kwa pamoja na hayo, I need to learn English seriously this year. Pamoja na hayo ninahitaji kujifunza Kiingereza kwa kumaanisha mwaka huu. Pamoja na hayo ninahitaji kujifunza Kiingereza kwa kumaanisha mwaka huu, ambayo hii inaweza kumaanisha kwa kumaanisha, seriously, kwa kumaanisha au kwa uzito au kwa ukubwa na vitu kama hivyo, lakini inaonyesha kwamba unahitaji ujifunze kwa nguvu kubwa zaidi au kwa kumaanisha kuliko vile labda ambavyo umejifunza wakati uliopita, au hata kama hukuwahi kujifunza lakini unataka ufanye si kwa ulegevu au si kwa kujaribu tu, ila ni kufanya kwa kumaanisha. Twende katika mfano wa pili, example 2. Mfano wa pili una haya yafuatayo. We have done everything well. We have done everything well. Hiyo inamaanisha tumefanya kila kitu vema au tumefanya kila kitu vizuri. By the way, by the way, how much are we going to be paid? By the way, how much are we going to be paid? Pamoja na hayo, ni kiasi gani tunakwenda kulipwa? Ni kiasi gani tunakwenda kulipwa, ambao kwa namna nyingine, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia masomo kwa umakini, unajua tayari matumizi ya going to kwamba ni inaashiria wakati ujao. Kwa hiyo how much are we going to be paid inamaanisha ni kiasi gani tunakwenda kulipwa au ni kiasi gani tutalipwa. Kwa namna nyingine pia ni sawa kusema tutalipwa kiasi gani. Lakini pia unajua kwamba hii going to ingetoka, ungeweza kutumia gonna na ikawa how much are we gonna be paid? How much are we gonna be paid? Tutalipwa kiasi gani au ni kiasi gani tunakwenda kulipwa. Lakini pia unajua kwamba hata going to kama isingekuwepo ungeweza kutumia shall au will, ikawa how much shall we be paid? How much shall we be paid? Tutalipwa kiasi gani? Na kwa upande wa hii ya pili sasa, mwanzo mpaka mwisho inakuwa we have done everything well, by the way, how much are we going to be paid? Tumefanya kila kitu vizuri, pamoja na hayo ni kiasi gani tunakwenda kulipwa, au ni kiasi gani tutalipwa, au tutalipwa kiasi gani, ambao sasa inalenga kiasi cha pesa. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano wa tatu, ambapo sasa katika mfano wa tatu tutaangalia matumizi ya no way. No way. Mfano, mtu anaweza akasema akauliza swali hili hapa, do you like this food? Do you like this food? Inamaanisha unakipenda chakula hiki. Do you like this food? Mtu akasema no way. No way, ambayo inaashiria kukataa au kusema hapana, lakini kwa msisitizo, au wakati mwingine kusema hapana ikiwa imeambatana na hasira. No way. Kwa Kiswahili ni sana kusema haiwezekani, haiwezekani, no way, haiwezekani, au kwa hakika haiwezekani, au kiukweli haiwezekani, kwa kweli haiwezekani, au haiwezekani kabisa, na vitu kama hivyo. Kwa ni kukanusha kwa kuweka msisitizo kwa kule kukanusha kwako, au ni kukataa kwa kuweka msisitizo katika kule kukataa kwako, au yumkini kuonyesha kukerwa na lile swali uliloulizwa, au kukerwa kiasi kwamba kukerwa na kile kitu ambacho unaweza kuwa unatakiwa kukifanya, na kuonyesha kwamba hauko tayari kwa namna yoyote kukifanya hicho kitu. Hiyo ni maana ya kwanza ya au upande wa kwanza wa no way. Tutaona vitu vingine pia ambavyo vinaweza vikamaanishwa katika no way. Kwa hiyo do you like this food? Unakipenda kichakula? No way, hapana au haiwezekani. It tastes so bad. Tukishia hapo tu it tastes so bad inamaanisha
Kina ladha mbaya sana, kina ladha mbaya sana. And bland, and bland. Bland inamaanisha kisichovutia, lakini kwa sababu hapa tunazungumzia ladha itakuwa ni isiyovutia au isiyo nzuri au isiyopendeza na vitu kama hivyo. Isiyovutia, isiyopendeza, isiyo nzuri. Kwa hiyo no way it tastes so bad and bland. No way it tastes so bad and bland. Haiwezekani au kiukweli hapana, kina ladha mbaya na isiyovutia. Lakini pia hapa ambapo imetumika no way, kumbuka unaweza kutumia no ways, no ways. Kwa hiyo unaweza kusikia pia mtu amesema no ways it tastes so bad and bland. Lakini pia hapo hapo kwenye no way unaweza ukatumia no wise, no wise, no wise it tastes so bad and bland. Anyways, hapa ni kukumbushia tu kwamba ni sawasawa na anyway au anyways katika somo lililopita. Lakini pia namna nyingine ya kukataa hapa, ukitoa no way, hiyo ni sawasawa na kusema not at all, not at all, not at all, ambao unaweza kusema kuna Kiswahili ambacho kinasema la hasha, kama umewahi kukisikia. Inaweza kuwa kitu kama hicho, la hasha, au haiwezekani kabisa, au hapana kabisa, au hapana hata kidogo, haiwezekani hata kidogo, not at all. Lakini pia no way inaweza kabadilishwa na ikawa certainly not, certainly not, kwa hakika hapana, au kiukweli hapana, kwa kweli hapana. Namna kama hizo za kukataa ndizo zinabebwa na certainly not au no way. Lakini pia inaweza kuwa ni sawasawa na absolutely not, absolutely not, absolutely not sawasawa na no way, kwa kweli hapana, kiukweli hapana, hapana kabisa, na vitu kama hivyo. Twende sasa katika upande mwingine sasa wa no way. Tumeona kwamba kuna kukataa kwa kukerwa, lakini hapa tutaangalia namna ambavyo unaweza kuwa unakataa habari ambayo ni njema, ni kitu cha kufurahisha, lakini ule mshtuko au mshangao wa kutoamini uwezekano wa hicho kitu kutokea unakataa, lakini ikiwa si kwa ubaya kama tulivyoona katika mfano uliopita. Hapa unakataa kwa kutoamini kwamba kitu kinaweza kuwa kimefanyika kwa uzuri namna hiyo, au kitu ambacho ulikuwa unadhani ni kigumu kimewezekana. Kwa hiyo unakuwa unakataa kwa namna ya mshangao wenye furaha. Mfano wa nne, example 4, mtu labda anakuja anasema you have been promoted, you have been promoted, ambayo inamaanisha umepandishwa cheo, you have been promoted. Alafu kwa mshtuko unasema no way, no way. Yaani mtu anakuletea habari njema alafu unasema haiwezekani, haiwezekani, lakini kwa furaha. Yaani kwamba wewe kupandishwa cheo ulikuwa unafikiria ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa unasema haiwezekani, lakini ukiwa una furaha au shauku ya kutaka kujua kama ni kweli au si kweli. No way, you have been promoted, no way. Au no wise, no ways na vitu kama hivyo ambavyo vinaendana na no way. Tuende katika mfano mwingine ambao ni mfano wa tano, example 5. Hapa tunaangalia pia namna nyingine ambayo inamaanishwa na no way, ambayo inaweza kumaanisha si kwa namna yoyote au si kwa njia yoyote au kwa vyovyote, si kwa namna yoyote au si kwa vyovyote na vitu kama hivyo. Sasa mfano mzima una haya yafuatayo: there is no way, there is no way ni sana kusema hakuna njia yoyote, hakuna njia yoyote au hakuna namna yoyote. There is no way I can finish this job today. There is no way I can finish this job today. Ambapo hapa there is ni sawasawa na there pamoja na is. Is ambayo nadhani unaifahamu, ambayo ni I na s kama hii iliyoishia kwenye this. Kwa hiyo there is no way au there is no way I can finish this job today inamaanisha hakuna njia au hakuna namna au hakuna jinsi ninaweza kumaliza kazi hii leo, au hakuna namna yoyote au njia yoyote au jinsi yoyote ninaweza kumaliza kazi hii leo. There's no way I can finish this job today. Nadhani hii unaona kwamba ina maana fulani ambayo ni tofauti na hizi nyingine. Kwa hiyo umakini huko kwenye kupitia kila mfano mmoja baada ya mwingine kwa umakini na kugundua hizi tofauti
Ili uweze kuzitumia hata katika sentensi nyingine tofauti na hii mifano tulionayo hapa, au pia zitakapotumika mahali pengine popote uweze kutofautisha matumizi ya no way ikiwa inamaanisha si kwa namna yoyote au si kwa jinsi yoyote, pamoja na zile nyingine ambazo ni sana labda la hasha au haiwezekani, kiukweli haiwezekani na vitu kama hivyo. Lakini pia hii hapa no way ambayo tumeona katika mfano wa tano inaweza ikatumika kwa mtindo mwingine. Kwa mtindo mwingine ambao no way inaweza ikatumika ni huu hapa. No way am I going to finish this job today. No way am I going to finish this job today. Umakini huko kwa hapa kwamba hii unaona imekuja kama swali japo si swali. Kwa utakapotumia no way utatumia mtiririko huu. No way am I going to finish this job today. Hakuna namna yoyote ninakwenda kumaliza kazi hii leo. Hakuna namna yoyote ninakwenda kumaliza kazi hii leo, au hakuna njia au jinsi yoyote ninakwenda kumaliza kazi hii leo. Ambayo pia utakumbuka going to inaashiria wakati ujao. Kwa hiyo unaweza kusema hakuna namna au jinsi au njia yoyote nitamaliza kazi hii leo. Twende katika mfano mwingine, mfano wa 6, example 6. Hapa tunaangalia matumizi ya by the way ikiwa imepachikwa hapa katikati ya sentensi fulani au hoja fulani, lakini mfano wa saba tutamalizia na kuona by the way ikiwa mwisho wa sentensi. Number 6, the teacher by the way told us to finish this exercise before 17 hours. The teacher by the way told us to finish this exercise before 17 hours, ambayo inamaanisha mwalimu pamoja na hayo alituambia tumalize zoezi hili kabla ya saa 11 jioni. 17 hours ni saa 11 jioni kwa mtindo wa saa 24. Kwa pamoja, the teacher by the way told us to finish this exercise before 17 hours. Mwalimu pamoja na hayo alituambia tumalize zoezi hili au hili zoezi kabla ya saa 11 jioni, ambapo hapa by the way inaweza ikarudi huku mwanzo kabisa ikawa by the way the teacher told us to finish this exercise before 17 hours. Lakini pia unaweza ukaitoa ukaiweka huku mwisho ikawa the teacher told us to finish this exercise before 17 by the way. Tuangalie mfano wa na maana inabaki, maana ya msingi inabaki ile ile, japo ile pamoja na hayo ya Kiswahili unaweza ukaipachika mwanzo, katikati au mwisho kulingana na mtiririko ambao wewe utakupa namna nzuri ya kuelewa tafsiri ya hiyo sentence. Twende katika mfano wa saba, example 7. You need to be careful. You need to be careful inamaanisha unahitaji kuwa makini. You need to be careful by the way, by the way, pamoja na hayo. You need to be careful by the way, unahitaji kuwa makini pamoja na hayo. Baada ya kuwa nimetoa ufafanuzi wa Kiingereza na Kiswahili, nitasoma tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu ili uone kama unaweza ukakumbuka kile nilichokisema. Utagundua ni wapi unahitaji kufanya marudio na wapi umeelewa vizuri na kitu gani pia labda kinakupa utata katika kuelewa, ili ujue wapi unatakiwa uweke mkazo wa marudio binafsi au wa mazoezi binafsi. Number 1, by the way, I need to learn English seriously this year. Number 2, we have done everything well. By the way, how much are we going to be paid? Number 3, do you like this food? No way, it tastes so bad and bland. No ways, no wise, in brackets, katika mabano, anywise. Not at all, certainly not, absolutely not. Number 4, you have been promoted. No way. Number 5, there's no way I can finish this job today. No way am I going to finish this job today. Number 6, the teacher, by the way, told us to finish this exercise before 17 hours. Number 7, you need to be careful, by the way.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tunaendelea na somo la 60, lesson 60. Lesson 60, somo la 60. Na katika hili somo tutaangalia maana na matumizi ya vitu vifuatavyo. Maana na matumizi ya whether, whether or, whether or not. Whether, whether or, whether or not. Kwa kutakuwa na vitu hapa katikati vinaingia, afu tunaona or. Kutakuwa na vitu hapa katikati vinaingia, afu tunaona or not. Tuende moja kwa moja kwenye mfano wa kwanza, tuone namna ambavyo haya maneno yanatumika katika sentensi na yanakuwa na maana gani. Number 1, they want to know whether you are tired. Hapa peke yake they want to know inamaanisha wanataka kujua au wao wanataka kujua. You are tired inamaanisha umechoka. Wanataka kujua, alafu kuna neno whether, alafu huku you are tired umechoka. Sasa whether inamaanisha kama. They want to know whether you are tired. Wanataka kujua kama umechoka. Hapa pia ungeweza kutumia hata neno if ambayo inamaanisha kama. Kwa they want to know whether you are tired, unaweza kusema pia they want to know if you are tired. Na if au whether ni sawa na kama au ikiwa. Lakini si mahali pote if itatumika ambapo whether ingeweza kutumika, lakini kwa mahali hapa whether ni sawa sawa na if. Twende katika mfano wa pili. Mfano wa pili una haya yafuatayo. Number 2, I don't know whether you are praying or praying. Hapa kuna playing. Praying kuomba, playing kucheza. I don't know whether you are praying or playing, ambapo inamaanisha sijui kama unaomba au unacheza. Au kwa namna nyingine unaweza kusema sijui kama uko unaomba au unacheza. I don't know whether you are praying or playing. Twende katika mfano wa tatu, example 3. Example 3 inasema she can't decide whether to go to school or to do business. She can't decide whether to go to school or to do business. Ambapo sasa hapa tunaona ile whether, alafu tunaona hili neno or. Kuna vitu katikati vinaingia, alafu tunapata sentence iliyokamilika kwa kutumia haya maneno mawili whether or. She can't decide whether to go to school or to do business. Inamaanisha hawezi kuamua. She can't decide inamaanisha hawezi kuamua. She can't decide. To go to school, kwenda shule. To do business, kufanya biashara. She can't decide whether to go to school to do business. Hawezi kuamua kama kwenda shule au kufanya biashara. Hawezi kuamua kama au ikiwa kwenda shule au kufanya biashara. Ambapo pia kwa namna nyingine unaweza kusema hawezi kuamua ikiwa aende shule au afanye biashara. Hawezi kuamua ikiwa au kama aende shule au afanye biashara. She can't decide whether to. Twende katika mfano mwingine, mfano wa nne, example 4. Katika example 4 tunaona yafuatayo. That woman is not sure whether or not. Hapa tumeona yameungana yote matatu, whether or not, bila nafasi katikati, japo unaweza kuweka nafasi katikati kama tutakavyoona katika mfano unaofuata. That woman is not sure whether or not her husband is here. That woman is not sure inamaanisha huyo mwanamke hana uhakika. That woman is not sure. Whether or not, whether or not ni sana kusema kama au la, ikiwa au la, kama ndivyo au sivyo. Whether or not, au la, ikiwa au la. Her husband is here. Her husband is here inamaanisha mumewe au mume wake yuko hapa.
Kwa hiyo kwa pamoja, that woman is not sure whether or not her husband is here. That woman is not sure whether or not her husband is here. Namaanisha huyo au yule mwanamke hana uhakika kama au la, ikiwa au la mumewe yuko hapa. Yule mwanamke au huyo mwanamke hana uhakika kama au la, au ikiwa au la mumewe yuko hapa. Twende katika mfano mwingine ambao sasa ni sawa na huu. Sasa tunaenda kuyagawa whether or not, tunaenda na whether, tunaweka vitu katikati, or not tunaimalizia mwishoni kama inavyoonekana hapa. Katika mfano huu maneno ni yale yale, tofauti ni mpangilio tu wa whether or not. That woman is not sure whether her husband is here or not. That woman is not sure whether her husband is here or not. Inamaanisha huyo au yule mwanamke hana uhakika kama mumewe yuko hapa au la. Au huyo mwanamke hana uhakika kama mume wake yuko hapa au la. Hiyo la inamaanisha hayupo hapa. Manake kama mume wake yuko hapa au hayuko hapa. Twende katika mfano unaofuata ambao katika somo hili sasa ni mfano wa mwisho. Kwa hiyo angalau utakuwa hii mifano ni michache, lakini itakuwa imekusaidia kupata mwanga wa matumizi ya whether, whether or, whether or not, ili utakapokutana nayo sehemu yoyote usiweze kubabaika, ujue ni nini kitakuwa kimemaanishwa katika sentensi hizo. Number 5, you have to be in the office early in the morning. You have to be in the office. Kwa yule ambaye amekuwa makini kufuatia masomo yaliyopita tayari anajua matumizi ya have to. Kwa you have to be in the office inamaanisha lazima uwe ofisini. Early in the morning inamaanisha asubuhi. Kwa you have to be in the office early in the morning inamaanisha lazima uwe ofisini mapema asubuhi, au wengine wanasema asubuhi na mapema. Lakini pia have to unaweza kukumbuka kwamba ni sawasawa na must. Kwa hiyo hapo ungeweza kusema you must be in the office early in the morning. You must be in the office early in the morning. Lazima uwe asubuhi, lazima uwe ofisini asubuhi na mapema, au lazima uwe ofisini mapema asubuhi. Whether you like it or not. Whether you like it hapa inamaanisha iwe unapenda. Sasa it inamaanisha hiki kitu ambacho kinakuwa kimesemwa huku nyuma. Kwa hiyo iwe unakipenda, iwe unalipenda, iwe unaipenda, kama ni mnyama itakuwa iwe unampenda na kadhalika. Lakini kwa sababu hapa tunazungumzia kitendo, kwa hiyo ni kwa ufupi tunaweza kusema iwe unapenda, iwe unapenda au la, iwe unapenda au la, au kwa namna nyingine kama unapenda au la, au ambayo sasa inakuwa inamaanisha vile vile kama unapenda au hupendi. Wengine wanasema ukipenda usipende, ukipenda usipende, au wengine pia wanasema penda usipende. Kwa hiyo hapa inaweza kuwa kwa Kiingereza itakuwa you have to be in the office early in the morning whether you like it or not. Mwingine akasema kwa Kiswahili ni sawasawa na kusema lazima uwe ofisini mapema asubuhi au asubuhi na mapema, upende usipende, au penda usipende, kama unapenda au la, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaishika tu whether you like it or not. Inakuwa inacheza na maana hizo ambazo nimesema kwa Kiswahili, penda usipende, kama unapenda au la, ukipenda usipende, na vitu kama hivyo. Lakini hii hapa like inaweza kubadilishwa na kuweka vitendo vingine. Kwa mfano ukasema whether you love me, na hii it tukaitoa tukasema whether you love me or not, iwe unanipenda au hunipendi, ambao sasa ni sana kusema kwa namna nyingine, unipende usinipende, whether you like me or not, unipende usinipende, au whether you love me or not, unipende usinipende. Ambapo pia unaweza ukaweka tu vitu mbalimbali. Kwa mfano whether you know him or not, iwe unamjua au humjui, au kama unamjua au humjui, umjue usimjue. Kwa ni vitu kama hivyo. Kwa utakapokuta sentensi iko katika mtiririko huu, zingatia hizi baadhi ya tafsiri ambazo nimesema kwa Kiswahili. Wewe utaangalia pia ambayo inakupa wepesi wa kuweza kukumbuka sentensi ambayo ina mtiririko kama huu. Twende sasa katika Namna nyingine hapa tunaona whether you like it or not imekuwa mwisho wa sentensi, lakini pia unaweza ukaanza nayo mwanzo ikawa whether you like it or not you have to be in the office early in the morning. Whether you like it or not you have to be in the office early in the morning. Upende usipende, lazima uwe ofisini mapema asubuhi au asubuhi na mapema. Iwe unapenda au la, lazima uwe ofisini asubuhi na mapema. Au penda usipende, ukipenda usipende na vitu kama hivi. Na baada ya kuona ufafanuzi wote kwa Kiingereza na Kiswahili, basi nitaanza tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu ili kukusaidia kujikumbusha kile ambacho tumekiona kuanzia sentensi ya kwanza. Pia unaweza ukasoma pamoja nami ninaposoma sentensi moja baada ya nyingine, huku ukifuatisha kuona kama unakumbuka ile maana ya Kiswahili ambayo tumejadili hapa. Number 1, they want to know whether you are tired. Number 2, I don't know whether you are praying or playing. Number 3, she can't decide whether to go to school or to do business. Number 4, that woman is not sure whether or not her husband is here. That woman is not sure whether her husband is here or not. Number 5, you have to be in the office early in the morning whether you like it or not. Whether you like it or not, you have to be in the office early in the morning.